Hello baby, japo nipo mbali, naomba penzi langu tambue. Alasi.
Hello baby, wala usijali na mimi tunda langu ntunzie.
Mi nataka kuishi maisha yangu.
Okay. Vile inafaa.
Watu wanakujaga wakisema ati, "Oh, you know you're a role model." Mimi sikuingia kwa hii nini nikitaka kuwa role model.
Role model.
Mimi nataka kuwa msanii. Oh mama, I think I'm in love. Oh daddy, please let us be. You buy me a drink, you expect to go home with me. Tukate maji kama tunakata maji, to dance, twende home, to doze.
Home.
Come on, sex up your relationship.
It your
Iko nini?
square dal.
Don't be adventurous. Rukeni huko kwa nini? Mimi na wewe kitu kimoja, sioni haya tukiwa pamoja.
Moja.
Mimi nimeona kwa balcony ya nyumbani naangalia hivi naona kuna watu wana mapanga. That's the first time nishaingia kwa cell kwanza kuplead kesi yangu.
Ku.
Tumekuja chokoza.
Ah, ah.
Kuisha. Ay, hata watu tumeboboa umeshinda ukinikatia katia huku.
Eh.
I got engaged, I did not get married. The mistakes that we have made, don't make them. Reke Ciume Na Ene, East Africa.
Yes, karibu sana mwiroreri tabarĩra ngwĩraga nĩ Reke Ciume na Ene. Niĩ ngetwo Gĩthĩnji wa Mũmbi na Gĩthaiga. No twĩ gũkũ kwa Reke Ciume na Ene ngwĩraga njĩta RC nĩrĩo rĩakwa na ũngĩnjĩta ũguo nĩ ngenaga mũno na ngetĩka. Nĩ wiki ĩngĩ njega, warora thaa yaku ũguo ĩgakwĩra nĩ 5 PM Thursday. Mũthenya mwega mũno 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 harĩa tũnyitanagĩra niĩ nawe ũranjĩndorera ũrĩ kũrĩa diaspora, ngagũcokeria ngatho mũno we ũnyitanagĩra na ithuĩ through Patreon page itũ, nĩ thengio mũno. We twaranagĩria nawe kũrĩa social media platform ciakwa nĩ RC Ngenge ciothe cia show nĩ Reke Ciume Nene ciothe. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ha wa gũkunda nĩ ambe akunde ũtakundaga nĩ akũrugĩrwo kanyamũ haha. Mũgeni witũ wa ũmũthĩ nĩ mũirĩtu, kanyambe ngunde, nĩ mũirĩtu tũyaine for quite some time, kahinda we na ndiũĩ ona ingĩmũ introduce atĩa tondũ arĩa moĩ Calif Records nĩ moĩ Ogopa DJs, arĩa moĩ Ogopa DJs nĩ moĩ Calif Records, arĩa mena ka history kanini gakwa nĩ moĩ niĩ ndakoragwo Calif Records kana ngoragwo Calif Records. Mũgeni witũ wa ũmũthĩ nake nĩ arĩa manyitĩrĩire mũno kũrĩa walikuwa wanatupeleka teke, manyitĩrĩire kũrĩa Ogopa DJs, nĩ marekagia tũkaigĩrĩra, wanawekelea tunawekelea. Etagwo Nyambura kuma kũrĩa mwena wa Naikuru.
Nakuru.
Gĩkũyũ gĩake rĩ, he reke ciume nene. Mũgeni witũ wa ũmũthĩ etagwo Nyambura, no andũ aingĩ mamũĩ mũno ta Avril. Avril wagwana.
Niaje?
Sasa Gĩkũyũ gĩaku rĩ, reke ciume nene, niĩ ndikwaria.
Ati Gĩkũyũ gĩakwa? Reke ciume na ene.
Yes, gwakĩrwo atĩa?
Nĩ kwega, ndĩ mwega.
Ehe. Eh.
Yeah, asante kwa kunialika.
Yes.
Yes.
Kamera-inĩ ĩrĩa rĩ, na nĩ ũraũra Gĩkũyũ rĩ, ta geithia mwĩroreri waku hau ũguo na Gĩkũyũ gĩaku gĩothe kĩigĩrĩre metha-inĩ ta.
Guy. Muriega. Is that enough?
Haya, kĩmageithie ũrĩa ũngĩhota. Tigana na Gĩkũyũ.
Mko poa? Mko poa? I hope mko salama.
Ehe.
I'm very happy kuko hapa.
Yes. Ehe.
Mi huona show yako online, so nikasema kwa sababu kuna vitu tunafanya in our mother tongue, wacha nikuje pia niwakilishe 1 2 1 2.
Yes. Yes. Wakilishe andũ a nyũmba.
Marĩtwa makwa Nyambura wa Mwangi,
Ehe. Ehe. Kuma Naikuru.
kuma Nakuru.
Naikuru gwakĩrwo atĩa?
Akwe kutu poa.
Ehe.
Mom ndo ako huko sana sana, so mimi niko huku tukitafuta tafuta pia.
Okay. Ukitafuta unatuma kitu ama unatafuta tu unakula tu unatuma.
Lazima utafute na utume. Lazima utume, lazima utume, lazima utume.
Yes. Yes. Koguo mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ igũkorwo ikiuma na Nyambura wa Mwangi kana Avril agĩtũrugagĩra. Avril, hapo msee akikuja maũndũ makoragwo me merĩ, lazima upike na tukule pia story na wewe.
Lazima apike. Okay.
So leo unatupikia nini?
Ninapika breakfast. Umeniambia tunaitwa nini?
Najua tulikuwa tumeshaongea, kwa hivyo siseme tulikuwa tumekuongea.
Tulikuwa tunaongea sija.
Kwa tumeongea tukasema tutengeneze kitu chap chap, na hii kitu chap chap tutatengeneza mikorogo pancake.
Yes. Ĩtagwo mĩkorogo. Yes. Pancakes. Kũruga mĩkorogo rĩ, ũbataraga kĩ na kĩ?
Oh, chai, kahawa, kana just anything. Ndachekelewa huko by the way na set nzima. Unaweza tengeneza kitu yote yenye unataka by the way.
Wathekererwo nĩ tondũ wa rĩrĩ. The question was, kupika mikorogo unahitaji nini?
Oh, mi nafikiria umesema kufuatilia na nini?
Wewe wacokia kunywa na kĩ?
Sorry.
Yes. Yes, ingredients.
Ingredients. Ingredients. Sasa ingredients.
Yes. Kizungu?
Hapana, haja translate vizuri. Kuna nini?
Mutu.
Motu. Kuna yai, mayai, matube.
Matumbi.
Kaya kinachekelewa huko. Kuna sukari.
Sukari.
Hiyo.
Sukari ni sukari.
Sukari sukari. Kuna shube. Kuna mai.
Okay.
Lakini maji warm kidogo.
Maĩ mahiũ.
Tima hiyo warm.
Warm, mararu.
Mararu.
Mimi nakwambia leo andũ matũire mathekagĩrĩra juu ya Kikuyu yangu, pia wanasema Kikuyu yako. Ah, leo ni leo, mimi ndo kusema leo.
Leo yeye ndio yuko university.
Leo mimi nimegraduate na kaburu badi.
Na
Kana ũkwenda kũmĩta atĩa?
ni sawa, no sawa. Nilikuwa niseme siagi inaitwa aje na Kikuyu lakini aya.
Oh, siagi. Kiswahili chako kizuri.
Swahili si tunaweza endelea basi na Swahili kitukuzwe, sio?
Tutakitukuza tu on the way tukiendanga tu.
Tukitukuze tu, aki my mom is gonna be so embarrassed, but it's okay.
Yes. Na wariganĩrwo nĩ kwĩyoha kanyamũ ga kĩrĩa.
Ah!
Wĩ riko?
Unajua tukiwa nyumbani saa zingine hizi vitu unatengeneza tu.
Oya hau ũguo.
Leke
Ehe. Yes.
COVID-19
Ime ĩgũtwarĩte atĩa by the COVID-19? Ti ithako?
Ti dhako.
Ehe. Imekuaffect aje?
Miaka hizi
Ehe.
mbili zimekuwa crazy kwa sababu
Ehe.
kama msanii kuna vitu lazima ungefanya restructure.
Ehe. True, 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 true.
Gutire shows,
Ehe.
gutire shows ona ke.
Ona kĩ? Oh, tutinaruta cabieti na ithuĩ ke tutareha ndabu. Ah. Anto hiyo utakata.
Kwena serviettes haha.
Si hau?
Yeah.
Oh, ha. Sawa. Aha.
Hiyo naona ndio nimetoa poa hiyo eh, si ndio?
Hiyo umetoa fiti, hiyo imekuwa natural sana.
Yeah. Yes.
Koguo gũtirĩ na shows we wa survive na kĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ kana ũrekaga atĩa?
Social media mostly.
Okay.
Kwena tu songs niko nazo kwa social media, so kusukuma sukuma tu social media.
Ehe. So online money, pesa ya online.
Yeah, alafu influence, yeah. Pesa ya online saizi by the way. So hata wewe umeanza kukuwa host.
Okay. Manze, manze inabidi.
Eh? Unafanya restructure.
Inabidi manze.
Lazima.
Twambe tumenye atĩrĩrĩ, Nyambura wa Mwangi rĩ, agĩkũrĩra kũrĩa Naikuru, Naikuru nĩkuo ũkũrĩire? Tũtware chap chap masomo yako pa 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 pa.
Aya, primary nilienda Lions Primary School.
Aha.
Actually nilienda Nursery Lions, primary kena Lions pia.
Aha. Aha.
Alafu after that nikaenda Moi Forces Academy Lanet kwa jeshi.
Ah, wow. Ehe.
Kwa jeshi.
Kijeshi.
Kwa hivyo tukafunzwa na kijeshi jeshi huko.
Eh. Ehe.
Alafu baada ya hapo nikaenda St. Joseph's Nsambya.
Okay.
Nili cross border kidogo kwa Uganda.
Ehe.
Hizo nimechukua tatu, motu.
Ah. Ehe. Hiyo ni enough.
Sasa tutengeneze nyingi sana.
Ni zetu tu.
Ni zetu tu hapa.
Yes, na subscriber wetu mniu. So kama huja subscribe, kindly hit that subscribe button. Niguo mĩkorogo ĩno ĩgĩcabwo onawe ũkorwo wĩ hau wĩ wa mbere. Nĩ warĩkia high school?
Nikarika high school nikaenda University of Nairobi, nilirudi huku.
Aha.
Nikasema acha niendelee tu na huku.
Aha.
Kwa sababu ndoto yangu mostly ilikuwa kwenda nini? Ilikuwa kuna mtoto pale hivi by the way ananipatia psych sana. She's my biggest supporter.
Yes, your biggest fan.
My biggest fan. So vile nilienda University of Nairobi. Oh, by the way, shubeni yako
Mũcamo.
unasemaje kutoa flavor.
Kutoa ama kuweka?
So kuweka ukitaka kitu yote sweet, kitu yote sweet ukitaka.
Aha. Ah, ukitaka.
By the way, this is a trick. Hata kula pineapples, weke tu chumvi kidogo ukule, tamu sana.
Nakwanga tamu by the way. Sana, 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 sana.
Kwa hivyo unaweka tu salt kidogo tu.
Aha.
Yes mama, I know I'm coming.
Yes.
Kwenda ka second born kakwa haha.
Kwĩna kana harĩa. Tũkũmenya by the time show ĩrathira nĩtũkũmenya kana nĩ gake kana kaumana na kũto matikĩiguaga ciana ikĩrĩra gũkũ.
Kwena ka second born haha. Aya, so University of Nairobi nikamalizia huko na nini, nikapata degree ya kutoka shule ya School of Arts.
So University of Nairobi rĩ, wathoma kĩ?
Sijui kusema na Kikuyu na hata Kizungu, hata Kiswahili.
Iseme na Kizungu.
School of Arts, but I majored in College of Architecture, Design and Development. Nikamajor na product design.
Okay. Ah.
Sasa hiyo time yote nikifanya hizo stories za university nilikuwa bado msanii. Kwa hivyo tukikimbizana huko Calif, tukikimbizana Calif,
Hiyo time yote. Ukirusha si tukiwa base, kumbe umetupa na ukaingia kampo.
tukikimbizana Calif Ogopa, nilikuwa ni shule bado. In fact, Chokoza nilitoa nikiwa second year.
Ah.
Nikiwa second year university. So nilikuwa naingia shule watu wananiambia, "Eh, msanii, msanii."
Ulikuwa superstar. Ulikuwa una handle aje hiyo attention?
Nilikuwa superstar mbaya. Sikuchukulia serious kusema tu ukweli.
Yes.
Mimi nilikuwa naichukulia tu for fun. Sikuwa najua ati eventually hii ndio kazi nitafanya.
Okay.
Kwa sababu Ogopa vile niliingia ilikuwa unaweza imba. Come, come tuone.
Kuja. Kama tupige hii kitu.
Come tu tuone. Kumbe calling yako, unajua huwezi jua calling yako.
Ni kweli.
Huwezi jua calling yako until ndio huwa wanasema you make plans, God laughs.
Ah.
Yeah? So I was making plans, oh, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi.
Kali. Mungu anacheka tu.
Mungu anacheka ananiambia wewe ngoja utaona kile nitakufanyia.
Gokuonia.
Yeah. 360 turnaround. Na hiyo ndio ilifanyika.
Okay. And
So university nikaendelea. By the way, mnaona vile nafanya hapa, si ndio?
Yes, wanaona tu lakini utatuelezea baadaye.
Okay. Nitawaelezea. Nimeweka motu, nikaweka Blue Band kidogo, au sukari, kachumvi kidogo, ka Blue Band, mayai. Sasa nazichanganyisha tu kidogo.
Okay.
Mekorogo.
Nimekoroga zangu na koroga sasa. Sasa hapo ndo jina imetoka by the way.
Mekorogo, mekorogo. Mekorogo, mekorogo. Kama ningekuwa na kavanila kadogo pia unaweza kaeka kadogo.
Ungesunda hapo ndani. Ah.
Lakini hii kitchen ya Alasi ni ya kindume.
Ya, usijali, ungesema unakuja kupika mikorogo tungesaka.
Kwa hivyo tunafanya kile tunaweza.
Yes. You work with what you have.
Exactly, you do.
And do you can no uririkane, but actually ushai perform Nairobi University. Na I was pia mi nilikuwa hapo, niliperform, tuliperform yani the same show, but sikujua kumbe we ni student pale.
Kwa hivyo napanda stage unashindwa hizi nduru zimekuwa extra.
Unashanga zimekuwa extra. Huyu msanii aje sasa amelipana ama nini?
Kwani sisi ni kwa sababu nilikuwa nimeleta rende yangu yote.
Yote mbogi yako mzima.
Class mzima ilikuwa hapo. Class mzima ilikuwa huko. But na miss hizo time, na miss hiyo simplicity ya maisha hiyo time. Hiyo time ulikuwa unafikiria tu tunafanyaje, tunatengeneza ngoma, tunajienjoy.
Hauku feel like hakuna at some point uli feel like hii mziki imeanza kulipa, because I'm guessing ilianza kulipa tu ukiwa kampo. Imeanza kulipa lakini mimi najisumbua hapa na masomo. Wacha nikuitie, wacha nitandike hii job vile inafaa.
Nilikuwa na baba fulani, eh? Eh? Mr. Mwangi, Derito, eh?
Si mchezo.
Mokoma. We, ati niseme hata shule. Kwanza hiyo mziki first and foremost kujaribu kumuexplainia ati nafanya mziki ilikuwa ngori. Sasa kulikuwa na hiyo conversation, lazima ningem convince that this is what I want to do, dad, na sitaacha kila kitu yoyote, sitaacha kitu yoyote, wacha tu nifanye, tuone mahali itatupeleka.
Convince. Okay. Yes. And uli
And unajua advice yake ilikuwa nini? Kama hivyo unataka kufanya, fanya, lakini nayo make sure usikuwe mtu mwenye anaweka mguu mmoja huku mguu ingine huku.
Fanya. Ingine huku.
Kwa hivyo kama umeamua ni hiyo unataka kufanya, fanya na ikuwe 100%.
Fanya. Okay.
Hiyo ndio ilinipatia motisha by the way, ikaniambia sawa, kama nimepata nini hiyo blessing hiyo ni, yani from the parent.
From the parent.
Alafu unajua kwa sisi culturally Africans Wagikuyu tuko na hiyo kitu sana about mzazi.
Na ni muhimu sana.
Mzazi amekupatia hiyo blessing, ina mean so much more as compared to any other thing.
It means a lot. True. True, true, true. Na mũndũ nĩ areyũria atĩrĩrĩ, AVRIL Nyambura wa Mwangi
Yeah.
amegrow up Nakuru. Kikuyu imepotelea wapi? Umeacha wapi Kikuyu?
But hakuna Nakuru watu ongeagi Kikuyu vile. Hata sisi tuko tu kwa sababu wacha nikwambie.
Oh, so ngoja, wacha tupate hii straight.
Ehe.
Ni Nakuru, ni Las Vegas, Town, sio mashinani, tiko ũrĩa ũguo.
Mi nililelewa Shabe. Mi nililelewa Shabe. Mi sikulelewa Njoro. Nililelewa Shabe. Na kitu about Nakuru watu wa hawa realize ni kama tu Nairobi.
Cause iko na so many communities.
Ni exactly, kuna communities nyingi sana. Alafu it's the central of Rift Valley.
Ah,
Si ati sikufunzwa Kikuyu, nilifunzwa, lakini I think tu akili yangu ili switch to, na si ati sielewi, naelewa vizuri sana.
yeah, ulifunza.
In fact hata nikiishi na shosho yangu huwa anashinda akiniambia, "Guy, kairetu gakwa, yani ulikataa kabisa." Nikamwambia si mimi, ni akili tu ili switch ikasema tu hii ndo ninazoeshwa sana na hiyo ndo sasa ime click.
Ili switch. True. Ni kweli.
So Nakuru ni kama Nairobi sana, kwa sababu watu wengi sana kutoka Eldoret. Hata nikifanya shows Nakuru nakumbuka very much kulikuwa na watu wanatoka from different places, Naivasha, Nakuru, nini nini, na kila mtu anakuja to one central place. Na ningependa sana sana watoto wangu after this waweze kulearn as much Kikuyu as they can.
Kikuyu. At least onoko no ngeithi makigeithagia mũndũ. Kwera atĩa?
Culture ni muhimu.
Yes.
Culture ni muhimu.
And naweza taka kujuaje upbringing yako back in Nakuru ni how different na upbringing ya saizi?
Eish. Upbringing ya saizi, mi nalea mtoto wangu saizi ameturn miaka 3 saizi. Nikiangalia upbringing yangu na yake, yangu ilikuwa very strict. Mimi kwangu as much as najaribu kuwa strict, pia najaribu ku make sure kuna hiyo leeway, si ni mabeshte. Najaribu tukuwe mabeshte sana zaidi than hiyo kufeel kama haezi ongea, haezi fanya kitu yote.
Ah, zaidi.
Sisemi ati wazazi wangu hakunipatia hiyo freedom. Nasema tu hiyo leeway ya kitambo na saizi ya very very different.
Different, true.
Saizi najaribu hata expression yake ni completely different. Tunabishana. Mimi singeweza kubishana na fadhe. Hai, nitavunjwa.
Utatandikwa.
Yes, na discipline mtoto wangu, lakini pia sitaki kumuonyesha ati haufai kuwa na point of view, haufai kuwa na mwelekeo fulani.
Yes. Ni ile true.
Pia wewe unafaa kuwa na mind yako ndio uweze kujifikirilia, kwa sababu yeye mwenyewe anafaa kuniambia, "Mama, kile hiyo, yeah, that's not nice, that's not good."
So ni mnaketi mnaongea.
Na unaona with that ata mature way faster as compared to venye sisi tulikuwa, kwa sababu si mpaka time unakumbuka ukifika 18 bado unauliza babako mamako uamuzi, tafadhali ni mazee.
True. Compared to what you went through. Yeah. Na sasa hiyo umeogopa kabla uende uulize hiyo swali, umeogopa yako yote.
Yet in this day and age unapata mtoi career yake ni kucheza video games na hamtamwambia hatengenezi do, hawezi mwambia.
Ni kweli? Eh.
Utamwambia aje na anaona, si ndio?
Career yake ni TikTok, career yake ni YouTube.
Exactly, anaona kuna mtu ulipwa 200,000 TikTok moja, unamwambia aje ati sijui, oh, lazima afanye hii, lazima afanye hizi.
True. Ni kweli.
Sasa unaona at least with this generation kuna hiyo akili zimefunguka a little bit more.
Zimefunguka zaidi. True.
So lazima wewe as a parent ujue venye utaweza kugroisha hiyo nini, ufanye igrow, but at the same time isigrow sana that aku exposed to things that are not necessary.
Exposure. Yes. Kusoma. It's a lot negative. Yeah, true.
Exactly. So uko tu hapo, tuko ka balancing act.
So balance.
Kuna ka balancing act kingine hapo noma sana.
You get the balance. True. Turudi tu bado. Tuko tu Nakuru pale mashinani pale, yani
Mekorogo
Uire mikorogo iko inakuja, iko ready inakuja
iko ready kutengenezwa sasa pale kwenye pan.
kwenye pan ndio ianze kuiva.
Nimeonyeshwa pan iko hapa chini.
Pan iko pahali hapo.
Nilikuja nikapiga survey ya nyumba.
Usoro, kasoro kila place. Tabia za Avril kasichana Nyambura kairetu ka miaka 5 7 back in Nax zilikuwa
Sasa hii ni ya kufinywa finywa. We, unataka tulipukiwe kwa nyumba?
tachomekea huku.
Guy, mi nimeona my life flashing before my eyes.
Hii ndio show sasa. Jeff Koinange angekuwa hapa na ile fire extinguisher ile sasa.
My God. Smoking.
Tabia za kasichana Avril kadogo. Kawaida wase wakikuja hapa unasikianga si tulikuwa tunaenda swimo, si tulikuwa tunapiga zile maslaido bege zinaitwa bege na kwa Kikuyu ama nyororoka, tulikuwa tunapiga hizo madufu mpararo.
Dufu mpararo.
Did you ever go through hizo experiences?
By the way, wajua sio fikiria mi ni kadem dem. Mi nimeanza kuwa dem juzi. I never used to dress like this.
How so?
I used to dress like a boy. Mi nilikuwa tomboy. Hata through Campus life.
Aha. Ulikuwa tu tomboy fulani.
Mtu yote mwenye aliniona through campus life anajua mimi nilikuwa tomboy.
So ulikuwa tu unatesa kwa video tu, lakini ukitoka hapo ni utomboy.
Mimi nakuja nacheza kwa video, nikitoka hapo niko zile za tungoje hii mafuta ikue moto kidogo.
Ikwe moto. Aha.
After nimetoka tu hivi, I'm just like, ah, this is not me. This is not me. Alafu nitahitaji ka fish slice, ka kitu ka kugeuza geuza.
Aha. Like we have one here. Sijui kama this is what you meant.
Yes, this one. It's called a fish slice.
Hata kizungu changu pia si kibaya.
Fish.
So ulipitia hizo madufu mpara ro hizo.
Yes, nilipitia hizo vitu zote, nilikuwa na marks, hata saizi bado niko na marks enough kwa miguu.
Aha. Okay. Aha.
Kwa tunapanda kwa mti huko juu.
Aha. Aha.
Tulikuwa tuna nini? Fair. Tulikuwa tunajipikia madushu huko tunakula.
Mnakula.
So I feel like mi childhood yangu ilikuwa poa, nili experience vitu mob sana.
Okay.
Alafu hiyo kuishi Nakuru pia I feel like ilinisaidia kwa sababu tulikuwa tunajuana sisi wote. Ilikuwa a whole huge town, but it's a community.
It's a community.
It's a community.
Ah.
Sasa hata bro wangu anapita mahali anaambia, "Hey, sister yako by the aliendaga wapi?" Na nimesimama kando yake. Kwa zile za the glow up is real.
It's real. Transformation.
The glow up is real. Yes.
And what is that one experience yenye utotoni ulipitia mpaka wa leo unakaanga unaona wa hey, utoto ilikuwa imezidi?
Wow. Wow.
Najua ziko mingi, choose tu kamoja, kamwe tu.
Ziko mob. I think shule, especially hiyo transition ya kutoka kuishi Nakuru then nikasukumwa Kampala.
Aha. UG, ah, aha.
So kuna, yes, kulikuwa na ile utoto, lakini all of a sudden kuna ile abrupt maturity kwa sababu uko peke yako.
Aha. Aha.
Sasa hapo naweza sema kuna utoto yenye nilikuwa nayo nyingi, then all of a sudden ilibidi nianze kuwa very responsible in a very short time.
Aha. Ngi, aha. Kumachua haraka pia. Aha.
Mom, dad hawako, uko peke yako in a foreign country.
Yes.
Ni wewe ujue utapata student visa yako wapi, ni wewe ujue vile uta cross border, kwa sababu babako mamako atakupeleka for the first time, two times, kwa ameniaje?
Two times. So, we, shika pesa.
Vie vie eh.
Tukoona na mwahiga.
In fact hata kwa hiyo kufunga shule ni kufika home.
Aha.
Sasa nakuja kukuchukua.
Eh. Wow.
Ni upande basi, ujue vile unapanda basi ufike home.
Jisort. Ehe. Jisort.
Alafu sasa unaanza kujua vitu zingine.
Ehe. Vitu gani hizo?
Sema kwa sababu kuna freedom, unasema ah, kumbe kuna vitu hapa fulani zinaitwa
Ah, vitu gani hizo? Hizo sasa ndo tunataka hizo. Ngoja, Reke Ciume na Ene. Ndo hizo sasa. Ziseme. Ah, tunataka uziseme. Si nimekwambia unyamaze. Ziseme vitu gani hizo?
Vitu. Sasa unaanza kufunza, unaambiwa ah, unajua kuna mvinyo fulani hapa
Aha, wagukuda, ni akude, unajua kufiririda, unaanza.
hii unaanza kujua we, sababu kuna freedom, unajua haukuwa na hii freedom ukiwa Nakuru.
True.
Sasa nikaanza kuwa exposed to certain life, but then again of course, kama principles zako, kama ulifunzwa kutoka ukuwe mdogo kukuwa responsible, utaendelea tu nayo.
Aha. To search. Aha. Yes. True.
So as much as kuna vitu zenye utapitia, utaoneshwa, utaona, unarudi tu back to factory settings.
Aha. Factory set. No, wagikundire. No, there's lazima tujue.
Hiyo ni lazima, hiyo ni ukweli.
No, wagikundire.
Kwanza ukisha meet Kenyan students abroad, kisha wewe. No wonder mlikatazwa kuenda huko tena.
Okay. Tujuaje? Umejua mvinyo iko. How was sasa unakunywa hii mvinyo na nani? Murakuda nao.
Kwena huge community ya Kenyan students in Uganda.
Okay.
So mkikutana, I'm going home 254 home, yes, mnajichocha kwa community ya watu kama 50, 100 people, lakini mkishakutana mna feel ni kama me I'm from Nakuru, oh my God, me I'm from Kisumu, me I'm from Eldoret, me I'm from Kakamega.
2x4 mnajichocha. Me I'm from Murang'a, me I'm from Mombasa.
Mnakuwa tu mabeshte immediately.
Immediately.
So tulikuwa tu mabeshte tu.
Okay.
Yeah.
And nataka kujua tu ukweli. No, nataka shume nene, hapa ni Reke Ciume Na Ene. AVRIL, though tutaingia on that later. Ukiwa Uganda, ulikuwa ushajua sasa pia kuna hii side ingine ya life ya dating and all this.
Ya life.
Ama hiyo umeijulia Nairobi, Kampo. Ulijulia huko ama?
Hiyo nilijulia huku. Kusema tu ukweli.
So in UG wewe ukiwa Uganda wewe ulikuwa tu zile
It's not, haikuwa exciting kwangu kwa sababu, and I think hiyo ndio kitu by the way imenisaidia sana kwa life.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sijai kuwa excited na vitu mimi sana.
Okay.
Kwa sababu hata kama ni maboys wako sawa, mvinyo iko sawa.
Mhm. Iko. Ehe.
Sijai kuwa excited to the extent that lazima ikuwe kwa maisha yangu.
Ikue. Ehe.
Hiyo ndio kitu I think imenisaidia sana throughout, kwa sababu kwa career yetu, unajua vile career yetu iko.
Ehe. True, ni ngori.
Kuna exposure ingine yani ukitaka ndo hii.
Noma, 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 noma. Ndo hii.
Ni nini ukipanda stage, ukitaka kupanda stage ni nini unataka uweze
Ndo hii. Hata utafuti hata. Tumia hii.
ukitaka utapatiwa, utapatiwa.
True.
So lazima pia wewe uko na akili yako.
True, true. True. But now the thing is, Avril mwenyewe, Nyambura wa Mwangi, vile tu umesema you don't have kutafuta hizi vitu. You don't, I need kuchase my boys. Avril ni msupa. Wase Uganda unataka kuniambia wako wanaona hiyo kitu.
We, mimi hiyo sio reputation nilikuwa nataka kuwa nayo. We, hata watu tumeboboi umeshinda ukinikatia katia huku. We. Na make sure unajua.
But ulikuwa unadilaje na hiyo sasa?
I think the easiest way kudeal nayo ilikuwa high school ilikuwa easier kwa sababu mlikuwa mnaandika tu letters, hakuna kitu yenye inge happen.
Hakuna kitu kingine, ni barua tu ni nini?
Exactly. So maybe after high school, tuongele after high school.
Yes. After high school, yes.
After high school sasa kuna hii exposure ingine. Mimi kile ili happen ni after high school mziki kaingia.
Ah, so ukaget kitu kingine na
Sa focus yangu ilikuwa tu poop, all of a sudden kuna kitu iko more exciting than relationships. But then nikwambie kitu. Music is such a jealous lover.
True.
Mziki, ukishaingia mziki, it's a wrap.
True.
Haitaki ati watu wengine karibu na wewe.
Focus.
Relationships zitakuwa destroyed because of music. Why? Because lazima focus on so much time on music. Then another thing, apart from focus on music, kuna all these people wenye wanakuja into your life. Me as a female artist, producer yangu ni male, promoter zangu ni male, my biggest fans ni males.
True.
Kwa hivyo mtu mwenye anakuja kwa hiyo space ati yeye ndio the one and only, lazima akuwe ni msee mwenye ako very mature na hako intimidated.
Yes. True.
Now here you are, 18, 19, 20 years old. Do you honestly think utapata msee mwenye ako already ashafika hiyo akili ya exactly?
Zi. Watu watakuja na agenda zao.
Kila mtu anakuja na agenda yake.
True.
Huyu anataka uache mziki kwa sababu ako zile za there's no way
I won't share you.
concentration yetu yote iko kwa hii mziki na hao wanaume wote wanakusurround. It cannot happen.
True.
So lazima kuwe na sacrifice.
Ah.
Lazima kungekuwa na sacrifice until so kulikuwa, yes, I will not lie that I didn't date.
Uh-huh.
I dated 1, 2, 3, 4, 5 people. 5, we 1 2 1 2 2 1 2 3 3 3.
2, 3, 4, 5 people. Tatu.
Kulikuwa tuna wase kadhaa,
Yes.
lakini sa before I actually got now the person that mwenye sasa angeweza kuunderstand, ili take time, sitadanganya.
Yes. Yes, and actually, since tume fast forward to that topic, wacha tu fast forward.
So kuna pancakes hapa bado namaliza kutengeneza.
So the question is, the question is, so ulikuja ukapata that person? That's the question now.
Unaona venye nimeangukia tu hiyo nini?
Yeah.
Ati unasema?
So ulikuja ukaget that mature person that ulikuwa unatafuta mwenye mnaelewana and ikakuwa.
Eh, si ndio? Eh.
Okay.
Next question.
Mĩkorogo mwĩrore tabarĩra nĩ Reke Ciume Na Ene, niĩ njĩtagwo Alasi. Njo hihi nĩ ũreyũria ĩka ũmũthĩ gwathiĩ atĩa twambia kwaria lugha ĩno ĩngĩ ya gũkũ ya taifa. Usipaniki, ndĩna Nyambura wa Mwangi kana Avril, na nĩkĩo ũraigua Gĩkũyũ kĩarema nĩ tũra switch mwena ũyũ ũngĩ na tũgeka kama kawaida.
Yes.
Tweherera hau ha relationships to he mũndũ haha ũtarenda ciume nene tũthiĩ he.
Eh. No, dire na excitement about life, that's what I told you, si ndio?
Yes.
So watu kutaka kujua sana about you iko na price, kwa sababu inamaanisha then that means you have to sacrifice your privacy, si ndio?
True. Yes.
So mimi hata the reason why hakuna mtu ashaiona mtoto wangu ni kwa sababu yako na maisha yake, yeah? Na ukiwa in a relationship ni maisha totally mbili different. Nyinyi mnanijua kwa sababu ya muziki, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli.
Mimi nataka ikae hivyo.
Ah.
Sitaki vitu nyingi sana.
Hutaki ku
People like to ruin things.
So in short ni kama unaogopa pia trolls ama nini?
So you rather just keep it. Si kuogopa, si kuogopa, si kuogopa.
Ama huogopi eh?
Sitasema ni kuogopa, napenda tu privacy yangu.
Privacy. Okay.
My life is not a secret. Wasee wanajua niko in a relationship, wasee wanajua niko na mtoi, lakini there's a difference between
True. Uko na mtoi, true. Hawajui ni nani.
privacy and secrecy. My life is not a secret, but it is private.
But it's private. Awesome.
That's it.
Awesome, awesome, awesome.
You can put that as a quote.
Yes, hiyo underline. Weka hiyo kwa benki.
Guy, hizi pancake zangu zinaungua ama nimeka moto nyingi sana?
Labda umeweka moto mingi, lakini punguza tu.
Kwena.
And tukiwa on the same.
Ah, ni wewe unaniongelesha sana.
Hapana, usipanic, wewe ndio una panic. Tukiwa on the same is that's why unajua Avril ana push brands mingi out there. And vile tu umesema watu wana guess vitu zao. Avril ana advertise ka, nini kahood fulani hapo amepiga picha na mtoi fulani. Watu ndo huyu.
Hey, Bryce Keenan, my boy.
Ndo huyu, si huyu, si huyu. And unaweza sema pia hiyo inasaidia wase kukeep wakikuongelelea ama
It's not intentional, by the way. It's not intentional in any way.
yes, sio kiki.
Si kiki, mi huwa sitafuti kiki. Hata by the mu avoid, mu jaribu as much as possible nikwe away from kiki as much as possible. Mi nataka tu kuishi maisha yangu.
Okay. Vile inafaa.
Wasi wanakujaga wakisema ati, "Oh, you know you're a role model." Mimi sikuingia kwa hii nini nikitaka kuwa role model.
Role model.
Mimi nataka kuwa msanii. Si ndio?
Yes.
If at any one point in time katikati ya hiyo journey ukakuwa inspired na kitu fulani, ukakuwa inspired, chukua hiyo.
Na. Yes, wachana na hii ingine.
Wachana hizi zingine. Kila inakuinspire, wacha ikuinspire.
True.
Kila kitu ingine, mimi naishi maisha yangu.
Ni kweli.
Me, I'm just living my life.
Amazing. Talking about kuinspire wase, wacha tu inspire watu.
Ehe.
Wase kuja hapa wanatuambia kwetu ilikuwa hivi, tulikuwa tuna lala njaa, mimi kiatu nilivaa nikiwa class 8. Kuna msee fulani alikuja hapa juzi, comedian Wangai, alituambia yeye kitu inaitwa underwear alivaa after class 8. Wewe unaweza sema wewe ushaikula shida ama wewe life imekuwa tu smooth?
Wewe. Mecha nikwambie kitu, ka kuna mtu na credit maisha yangu, my late father alihustle.
Okay. Pole.
Alinihustlia. Father alikuwa halali so that we could get each and every single thing yenye yeye hakupata. Sisemi ati watu wengine hawakuhustliwa na wazazi wao, lakini circumstances zangu zilikuwa different.
Yes. Super different. True.
So kama ni shule nilienda. Na kama ni shule nilienda na sikucheza shule. Mimi niko na degree yangu, nilienda mpaka A levels, O na A, mpaka form 6. Na babangu alinisupport sana.
Throughout.
Vile mziki ilianza kuingia into the picture, nikaanza kutengeneza tu pesa hapa hapa kule, nika make sure pia nime extend the courtesy to my brother, nikalipia bro pia shule, akamaliza kampo.
Amazing. Amazing.
Yeah? So mimi kusema ukweli, maisha yangu, my parents worked very hard. Very hard. Na hiyo pia ndio imenipatia hiyo spirit ya kufanya,
Hutaki kuangusha hiyo nini, hiyo effort.
taki kuangusha hiyo. Hata mtoto wangu anataka saa ishi. Father, tuko na wageni wamesikia tunapika.
Wageni wamesikia unapika. Wageni wamesikia unapika pancakes. Wageni, karibuni wageni, msipanic.
Karibuni tu, haina shida, karibuni wageni.
So
So mimi when it comes to hata saizi najaribu kuwork as hard as possible.
yes.
Vitu hizi ndogo ndogo, of course kuna vitu zenye during my time because tunaona ni kama ni precious. Oh, lazima mko na hii, lazima mko na hii, nini nini. Mtoto wangu nataka sasa nizidishie mahali wazazi wangu waliachia.
Waliachia.
But then again, discipline.
Okay.
Mimi nataka tu kuwa the most discipline oriented parent as possible.
Discipline. Discipline is the key.
Discipline is the key.
Underline hapo. Watu wana take notes leo.
Kabisa. Hata kama ni za Kiswahili na Kizungu ni sawa.
Haya. Na Kizungu. Yes. Kikuyu inagusiwa tu hanini, hanini, hanini.
Yes. Kikuyu inagusiwa juu juu, hatutaki kujiembarrass.
And guys, kama wewe you are a new viewer hapa kwa hii channel, the channel is Reke Ciume Na Ene.
Yeah.
I go by the name of Alasi. Na leo zinatoka. Reke Ciume Na Ene means wacha zitoke na wenyewe, from the horse's mouth.
Na wenyewe.
The horse today is AVRIL. Leo zinatoka.
I was quite the horse, wasn't I?
Leo zinatoka. Zinatoka na AVRIL.
Kindly hit subscribe button hapo kando ndo tukuwekelea vitu kama hizi kuna zikemba ukiwa wa kwanza. So kindly, kama huja subscribe, extend the courtesy. Finya tu hiyo subscribe button. Ni free, ndũrĩhagio, bure kabisa. Na si bure ile bure kabisa yatoka hapa, ni free. Avril,
Eh.
tuke harĩrĩrĩ tondũ ndona kajani no tũroka tũkĩte wega, but before we get into your musical journey, twĩyũrie ciũria kadhaa kadha wa kadha. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, Avril, ile kitu ngumu zaidi kwa hii dunia ashaipitia ni gani? Ile ulipitianga ukasema, "Hey, mimi nimechoka."
Mimi nakwambia ni hiyo hiyo kitu yenye unasema ati kabla journey yetu ya kuongelea usanii.
Ehe. Ni hiyo hiyo.
Ni hiyo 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 journey hiyo hiyo hiyo.
Hiyo hiyo ndo ngumu.
We,
So it's haijakuwa
mimi nililelewa na upendo, kujua upendo. Ukienda shule pia, of course yes, kuna watu different utameet shule, lakini bado kuna hiyo element ya, lakini sasa ukiingia kwa hii world ya music, eh?
Upendo. Ehe.
Na sisi unajua tulianza saa zile ulikuwa unacheza tu kwa TV na unasikizwa kwa redio, alafu ma YouTube wakaingia.
Yes, hakukuwa na YouTube wakaingia.
Saizi sasa ni kuambia umeimba hujaimba, sijisikii na wewe leo, nimeamka na wewe, acha nikutusi vile najisikia kukutusi.
Ehe. Ehe. Potelea pale IG, pale Facebook.
Yes, sisi tulikuwa tunazoea tu Friday.
Ehe. Ehe.
Friday ndio ulikuwa unajuaga sijapigiwa simu, sijaandikwa.
Ehe. Bas, kwa gazeti.
Unakumbuka? Nakumbuka.
Nakumbuka vizuri sana.
Hiyo tu ndo ilikuwa msema kweli, ulikuwa unajua the only hate I receive is on a Friday by ile column fulani yenye unatukana mpaka unasema
Kuna kaza. Yes. Bas. Na wakikuamulia unapata.
kwani nilikataa kufanya kitu fulani kutoka kwa msee ama nini nini?
Yes. Yes.
Ulikuwa unajua tu hiyo ndio siku yenye. By the way, kuna msee alinitusi mpaka nilimwambia, by the way, madhe anakuchukia sana, uliniongelea vibaya kwa gazeti.
Ah. So,
Unakumbuka kuna msee alikuwa, acha tutaongea hiyo off camera.
wanajua, wanadhani wanajua ni gazeti fulani, wanajua mmoja tu.
Kuna writer mmoja alikuwa anatutukanaga mpaka unashindwa kwani tulikukosea wapi?
Jamaa fulani hivi mrefu.
Eh, unamjua kumbe.
Huyo jamaa alikuwa anatukana wasanii.
Huyo jamaa alinitukanaga mpaka madhe akachukua personal, by the way.
Yes.
So hiyo ndio tulikuwa tumejua Friday.
Yes.
Lakini technology ika evolve, tukaingia kwenye mtandao.
Yes.
Kuingia kwenye mtandao, hata hapa tunajua comment section mtoko mko tu, tunawaona tu hapa hivi tunawaona.
Yes.
Mko tu.
Hapa wanakuanga na adabu. Reke Squad, where are you at?
Hawa watu wanaweza fanya uingie into depression.
Okay.
Kusema ukweli, if you're not strong minded, if you're not strong willed, if you're not strong hearted, there are comments zenye unaweza chukulia personally mpaka usiseme, "Why am I doing this?"
Wacha ikae.
Imagine alasi wewe unajua process ya creativity.
True.
Uingie studio na si ati tuko na sauti mbaya. Sisi ati tuko na masauti mbaya, kwa sababu kuna wenye wako na masauti mbaya.
Tuko na sauti nzuri. Kuna watu hawana.
Kuna wenye wameambiwa na mama zao na community zao ni wanoma, lakini
Hakuna.
lazima usupport, lakini talent.
True.
Sisi ati tunaimba vibaya, lakini unapata mse fulani ulilala studio ukirecord album ama ngoma, ukaenda ukashoot video, hauna hata shilingi 5 kwa mfuko yako kwa sababu ya hiyo stress yenye ulipitia ya kurecord ngoma, kurecord video, so that uweze kuambia awas, ndio pia keep up na hiyo pressure, mazee toa mziki mazee, ndio uweze kurespond kwa mwenye amekwambia toa mziki mazee.
Yes. Mzima. Shilingi. Kudunga. Toa. Na ukitoa wengine wanakuja sasa.
Umespend na si shilingi 2.
True.
Kina Majay Blessing hizi mabei zao mkijua venye wao tulipisha.
Yeah. Ni wagwan. Wagwan.
Akina Clemo kwenda kwa studio Calif Records kurecord ngoma, usifikiri ni shilingi 2. Haya, ushamaliza, unasema I am releasing my song.
This Friday.
Kwanza wanakuanza we bado wewe unaimba. Hata uja release, ushaanziwa.
Haijatoka bado. Lakini umespend time na resources.
Yes. Sasa unajiuliza, ama nani nikafungue tu kiosk? Kwa sababu hii pesa ni enough ya kufungua hata supermarket.
Hata wenyewe watakwambia hata hapo kwa comment.
Eh? Na watakwambia by the Ungeacha hii kazi kwa sababu inaonekana baadaye atakwambia uze ng'ombe.
Anza. Anza kuuza ng'ombe.
Ndio kamore.
Ndio kama ng'ombe. Tigana wini. Bure kabisa.
Utaambiwa. Utaambiwa. Kisha upload wanaanza. Kuna wenye wanakuwaga genuine by the way, mapenzi kibao. Alafu kuna wako genuine kukwambia wenyewe hapo umefanya hivi, ungefanya hivi, na pia unaona sense. Lakini kuna wale tu wao huamka tu na wewe.
Kweli.
So by the time you get to the mental space ya kukua unaweza kuhandle such things, especially kuhandle such things, alafu uendelee kufanya the things that you do, oh, it is quite a journey.
Inakuwa challenge.
It's quite a journey. And very many people give up.
And uli
And it's not just the fans and the trolls, it's even the industry itself.
Itself, yeah. Sababu hakuna ile positive competition tuseme.
You will meet people who will totally me during my time kulikuwa na wasi walikuwa nakwambia mimi siwezi cheza ngoma yako.
And support hakuna. Ah, si tuliambiwa, si kuna pahali hatukuwahi chezwa kwa career zetu zote.
Live. Mi kuna show fulani ni ngoma yangu mama ilichezwa once Mother's Day.
Sasa heri wewe once.
Kwa sababu inaitwa mama.
Sisi hatukuwahi lamba hiyo airplay.
Lakini you just wake up unasema tu, you know what? This is what God has instilled in me.
Yes.
I will do it. But it's crazy.
What is that one thing ulishaiambiwa kwa comments ama na fan ama na an industry player yenye ilikuhurt hadi ni
Is there one? I cannot pick one, to be very honest.
pick two basi, pick two yenye ushaambiwa ukaona ai, hawa wanataka wametumwa hawa.
Just one. They're bad. I can't even say them on air.
Yeah, they are bad, they are that bad.
I can't. They're bad. They are bad.
Wow, hamna chills watu nguyas.
They are bad.
And yes.
And I just block. But alafu pia una get to your zone.
Unazoea mpaka ukikosa unajua ufanye kitu, unashangaa, ai, mkoni mko wapi?
Me, I think niko na block list ya wase 200. Lakini kuna times nisipoongelewa vibaya sijafanya vile nilikuwa nafaa kufanya. So pia, and that's so bad kwa sababu inamaanisha you're always expecting criticism.
Kweli.
However hard you work, at the back of your mind you're always like,
But what kept you going? Ni nini yenye ulikuwa unaangalia unasema manze, mimi lazima sijafika pahali na need
kwa sababu nilijiambia there's nothing else I can do. Na si ati because there's nothing else I can do, I just got myself in that space of this,
Nilianza nitamaliza.
nisipofanya ngoma venye inafaa kufanywa na nisifanye kama biashara, sitakula, sitalipa rent. Vile nilianza kujiambia hivyo. And again, hii ni ile advice nilipata na babangu. Aliniambia kama unataka kuingia hii story, ingia.
Ingia, sina mguu moja.
Si ati unasema kuna fallback plan, sijui nini. Fallback plans are fantastic, but after you've already established your first plan, hawezi kuwa nini, inaitwaje? Nini? A jack of all trades and a master of none.
True.
You have to be a master of one so that you can play around.
True.
Kisha unasema nitauza mayai.
Yes.
Na nitauza mayai na nitaziweka jina AVRIL hapa.
Yes.
Yes.
Na mtanunua.
But then ni idea noma sana. Kama uko na mayai pale nje, tunaweza fanya biashara pamoja.
Hiyo ni idea noma. Brand them. AVRIL, kama uko na kuku si mayai.
Actually mamangu ako nazo. Ni sawa, wacha nifanye na mamangu kwanza.
Sawa, tukuje kwa musical journey.
Yes.
But before we get into that pia, ukigrow up ulikuwa unasikizanga nani sana?
He.
Ukigrow up.
Kenny, kuna Wagekora asikizagi Kenny Rogers.
Kenny Rogers.
You gotta know where to hold 'em, know when to fold 'em. Sisi the Texas of Kenya is in Kikuyu land.
Of Kenya. Oh, ni hata swag tu inabidi tu
So umeona mpaka huyo amevaa white hat hapa hivi.
tuna represent yo.
Me, I was raised on country music, to be very honest.
Okay.
Mpaka tuko na hizo ma album zile za nini? Naitwaje?
Hizo za kina Dolly Parton ni nini? Madhani.
Yes.
Oh, madhani, metagwo madhani.
Yes, yes. Zile original hizo.
But ni nini ilikuinspire sasa kufanya your type of music sio hata gospel, ama ulianza kama gospel artist na hatujui?
By the way, yes. I think everyone does. Mimi ilikuwa fascination. To be very honest, ilikuwa about fascination. Because nakumbuka nikiwa high school, na hiyo time akina Isa walikuwa wameanza kuchomoka nafanya ngoma. Sisi tulikuwa tunajua Lingala music only in Kenya.
True.
Then all of a sudden kuna wasee wanafanya ngoma na na Kiswahili.
Kuna vibe fulani.
Ah, uko fulani Mau Mau uko. Me, I was so fascinated. Na fascination yangu ilikuwa ya nilimeet a couple of producers, mabeshi zangu wananiambia, "Hey, by the way, produce ngoma." Niko zile, "Produce ngoma? What do you mean produce ngoma?" Anapeleka kwa kompa na Fruity Loops. Anaweka kanini hapo, alafu tu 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 ta.
Ta, tu, tu, ta.
Uko, "Ay, ay, ya. This is a miracle. This is magic. Hii ni magic.
Umezoea kusikiza huko home za mzae.
Abracadabra." Nikasema so alafu ananipatia microphone, hebu just imba tu kitu. Alafu sasa of course tulikuwa hizo madance nini za shule, tulikuwa music club, tulikuwa hizo. So imagine that the things we ufanya stage unaweza record na ikuwe kwa cassette. By the way, si CD, cassette.
Ujisikizange. Cassette.
Sawa? I am that old. Imagine. So tulikuwa nasikiza hizo, tulikuwa oh my God, this is fascinating.
This is amazing.
So for me, hiyo fascination ndo nilifanya tu nikasikia tu chublu niko kwa muziki.
Uko kwa mziki
Mimi nilistukia tu niko huko.
but why and how Ogopa DJs?
Ogopa DJs is that interesting journey kwa sababu naona hiyo tu hiyo ku guess. Nimesema naweza andika ngoma, si niko nikatika vile naweza andika insha, composition, poem. Okay. Wacha nione kama naweza andika. Beshte yangu akaniambia, "Come record, tusikie." Nikaenda place inaitwa Langalanga Nakuru. Kuna beshte yangu alikuwa na studio huko. Ka bedroom tu, ka bedroom studio tu.
A bedroom studio, eh.
Kaenda pale nika record, nikasikia, akanipatia CD. Sasa ndio time sasa CD zilikuwa zimeanza kunini.
Si zimeintroduciwa, eh.
Amenipatia, niko zile za
Hii ni yangu.
Fadhali ananipatia sijui endo kanunue nini nini, nanunua lakini change sirudishi. Hivyo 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 ndo nilimlipa. But wa pocket money situmii the whole term na katunja sinunui kitu yoyote, nakula tu lunch ya shule na supper ya shule.
Ukuli mangumu nini hakuna.
Hiyo pesa situmii mpaka end of term.
Una save tu.
In fact hata sini nayo, ndakuonyesha achia producer kabla niende shule.
Wow.
And that was how ndio discipline exactly.
Discipline. Hiyo ndio hiyo discipline tulikuwa tunaongea sasa.
Na for me ilikuwa tu hiyo kwa sababu hiyo fascination. So vile alinipatia album, akanipatia song, niko shush, na hiyo ndio song ndio nakupeleka Ogopa. How was because mi nilikuwa volunteer wa Red Cross. Sasa kuna time kulikuwa na hii project kubwa ilikuwa inaitwa Jaza Lori. In fact sisi wote tulikuwa.
Tulikuwa, eh.
So hiyo time Jaza Lori nini nini, wakaniambia, "We need volunteers, we're going to have a big concert, artists are gonna come." Niko, "Artists? Like who? Like Longomba, sijui nini?" Niko, "Oh my God." But then nakuwaga na ngoma.
Ndo hii hata mi niko part of the artist.
By now I'm an artist. Oh my God. Alafu kidogo kidogo akina Lovi ndio hao wamekam. I was so fascinated. It was so fascinating. And that's the time I met now Banda from Ogopa. Nikampatia album. I have a song. I think hiyo enthusiasm yangu ya wananiangalia kwa zile sasa huyu hebu sikia ngoma venye vitu vimegongana left, right and center. But for me it was so exciting. So kumpatia hiyo nini wakasema, "Let's take this further. Let's see what happens."
What song was that? What song gani?
It's called, I don't even remember the song.
Au utakumbuka hapa ni Reke Ciume Na Ene.
I don't even remember the song. Oh man. Imagine I can't remember.
Kabisa.
I can't.
Kabisa kabisa. Ah, utaikumbuka tukiendelea.
Ka katika ka ka katika ka katika ka ka katika ka katika ka ka katika ka katika. Nakumbuka chorus.
That was the hook. Okay, umemeet na kina Lucas.
Ehe.
Tupeleke na journey. Sasa tumeingia musical journey.
Sasa nimeingia Ogopa, wakasikia sauti yangu kidogo kidogo. Actually sikuwa nimemeet Lucas yet. So nika introduce to Lucas, this is our producer nini. Lucas of course ananiangalia zile za okay, cool.
Wewe.
Good. Niko guy. Anyway, I think I can sing. Is it possible for me to do something with you guys? Nini. Kazungushwa for very many years. Then kwa sababu bado anataka kugauge, oh, ni for fun, anataka kufanya kitu for fun.
Aone patience yako, aone ya.
Exactly. So naenda na record kitu, ananiambia, "You need to learn how to songwrite. Go listen to a lot of music, enda usikize ngoma, uone venye wasee wanaandika." Hatukuwa na manuals, ilikuwa sikiza ngoma and then learn.
Ni kweli, and learn. True.
That was it. So from that, alafu sasa wewe una learn from akina nani? Hakuwa na female artist hiyo time.
By the way.
By the time I was joining Ogopa sasa ndo akina Amani sasa wakaanza, alafu akina Wahu.
Ndo wanatokea.
So I'm listening to Amani, I'm listening to Wahu.
Ah.
And who else? Mariah Carey.
Ah, eh.
Hao ndo watu sasa unasikiza kujua kuandika mziki. And that was it.
So from that time henceforth, nikaendelea tu hivyo tu pole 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 pole. Then Lucas akaniambia siku moja, "Ebu come to the studio, I want you to lay vocals on some track." Mbea, "Okay, cool." Mimi huyo tembea mpaka studio. Kidogo kidogo nasikia "Leo, leo, leo."
Leo.
Niko, "Wait, usi ni AY? Wasema uko serious?
Mnataka niingie hapa?
Mnataka niimbe kwa ngoma ya AY? I swear that was it. And that was where my career started.
Started.
And that was it. AY ali believe in me so much. In fact, vile alisikia ngoma vile nimeimba, "Excuse me baby boy, isikia yanatoka moyoni mwangu." Ilikuwa such a different voice as from what he had heard before.
Amezoea pia before. Yeah.
So akasema, "Ah, mlete Tanzania njoo tukarecord." Sijui nini. Niko,
Mlete Tanzania tunaenda.
"Tunatoka Kenya. What do you mean?" And that was the beginning of the rest of my life, to be very honest.
So actually ulitoka mlienda kurekod?
Tulienda kurecord sa afresh kidogo. Tulikuwa tusha record na Lucas. So kwenda huko ndo sasa tuka record pamoja, ndio sasa ikue, yeah, basically voices zetu ziweze kumatch and everything.
Wow. Wow.
Tukashoot video the same time. It was very exciting.
Ukirudi pale hata hukutuambia hii time yote una stay wapi? Hostels sababu uko tu
Nilikuwa naishi kwa SQ hapo nyuma ya Ogopa.
kwa KSQ. So ukirudi pale tu kwa KSQ unasikiza.
Nilikuwa naishi kwa SQ. Hiyo SQ na dream tu. Niko kwa hiyo SQ lakini tu niko tu na madreams zangu. Niko tu.
But that's how Avril's journey, musical journey started.
That's how it all started. That's how it started.
Tupigie ka vocals ka hiyo nini kidogo pale kwa kamera ile ya Anthony Blessing.
Ngoma gani?
Hiyo hiyo leo.
Ya leo?
Yeah, tunaanza hapo sasa.
Excuse me baby boy, yasikie yanayotoka moyoni mwangu, itabidi ungoje boy, nishaumizwa, nishaumizwa sana, sina imani, sina imani tena, nishalizwa, nishalizwa sana, no, no, kuna nini, Harmonizer extraordinaire.
BGVs. Huh? Yes.
Yeah, so after that song, I think everything just kicked off.
And kicked off. Yes, musical journey kama kawaida. Tunatokanga hapo tunaenda on to the next one. Sasa from now leo.
Actually, now the funniest thing is that leo ndo ika emphasize ngoma yenye nilikuwa nisha release ya kwanza, which was Mama.
Okay.
So Mama was my first first song, but Leo was my breakthrough song.
Breakthrough song.
So people now started looking at me, wanashindwa unani.
Ah. Oh, nani? Oh, so wacha tukangali tutafute.
So anza kutafuta, kutafuta, wanapata Mama.
Wanapata mama.
So Mama, Leo, then the next song that just blew me up, Tumekuja Chokoza.
Good. Ah, ah.
Kuisha. Hiyo ngoma nimeperform Keringet.
Yeah.
Nimeperform mahali panaitwa Keringet. Mimi sikuwa najua nikisema tumekuja chokoza, watu wa Keringet walikuwa wamefika mpaka huko, unaona kwa hiyo huko huko huko. Wangeimba aha aha. I did not know. That's the day it became one of the biggest collaborations that we have ever felt East Africa.
But it became the biggest, biggest hits in Kenya. True, true, true.
Kwa sababu mpaka wa leo nani, EATV, they use Chokoza as one of their theme songs.
Yes. As wow.
So that was, it has been amazing.
Mpaka wa leo watu wanachokozwa bado. But kuchokozana haitawahi isha. So
Haitawaisha. Mimi niliacha
that's a good one. Wewe uliacha lakini bado inaendelea.
lakini bado inaendelea. Nili hand over to the next generation.
To the next generation. Pull up to rewind.
Yes.
Hakuna vile tunaweza jump to the next song tuache Mama, which now again vile umesema ilikuwa your first solo song na mpaka wa leo bado Mama inatesa.
My first solo song. Yeah. Oh mama, I think I'm in love. It was such an innocent song. And the reason why ilikuwa na hiyo innocence is because I was writing as an innocent girl.
Were you in love back then ukiandika?
I wasn't. I wasn't.
Oh, so ulikuwa ni composition tu.
I was writing, exactly. I was writing from the aspect ya ningekuwa in love.
Ningehandle hii situation aje?
Ingekuwa aje, ningekuwa nikifeel aje. And that's why hata ukisikiza ngoma it's very woye. It's very woye.
Very innocent. Tupigie kidogo.
Oh mama, I think I'm in love. Whoa, daddy, please let us be.
By the way, unaona mpaka bado naongea about mom, dad.
Dad, yeah.
Oh yeah.
Very innocent.
Oh yeah.
But let's talk now about
Do you know how many years ago that is?
that.
I was 18.
About 10?
No.
Wow.
I was 18, I'm 35 now.
Wow.
Or rather, I'm turning 35.
35.
Yeah, so this is like 13 years ago.
So it's nika ni, yeah, ni more than 13, more than 13.
13? More than 13 years ago.
But the song bado inatesa pale. And actually guys, mnaweza ingia kwa channel ya AVRIL.
Mnapata ngoma zangu.
Nĩtũikagia andũ machannel-inĩ cia wasanii.
Kabisa.
Manze, umefanya mpaka Kikuyu yangu ati imepotea. Manze, yes, tabarĩra nĩ Reke Ciume Nene influencer.
I'm a good influencer.
Tabarĩra nĩ Reke Ciume Nene. Niĩ njĩtagwo Gĩthĩnji wa Mũmbi na Gĩthaiga. No twĩ gũkũ ngwĩraga njĩta RC nĩrĩo rĩakwa. Ũngĩnjĩta nĩngenaga. Ũmũthĩ irauma na AVRIL na nĩwe ũratũma nginya Gĩkũyũ gĩakwa rĩu kĩũre. Rĩu ndacoka harĩa twambĩtie and actually nisiku blame.
Ah, so ni blame kwa vitu zingine. Don't blame me for some things, please. Yeah, please.
Sawa basi, ni si ni life. Niĩ ndĩ arĩa tũthiaga kĩrĩa, ndĩ arĩa tũthiaga majuu tũgĩcoka one week, you know what I mean?
You know what I mean?
Nĩ tũriganĩirwo nginya nĩ kĩrĩa.
Yeah, man. You know what, dog?
Yes, guest witũ wa mbere biũ rĩ in this kitchen was SAMIDOH na alipika pancakes pia, yeah. So ngwĩciria nĩkĩo
SAMIDOH, please, tunafanya remix.
remix ya Gikeno.
Gikeno.
Sawa, nĩtũgũka twarĩrĩrie ũhoro wa Gikeno.
Tutaongelea Gikeno very soon.
But ndĩrenda tu gwĩtagwo kũnyita kĩrĩa by the yes, mama, whatever you were singing in that song, it's something that actually happens in the society right now.
Bull by the horns. Yes, yes.
And sana sana unapata if umse ni msapere kweli na umse ni the other tribe, manze ni uko girio, we wachana na huyu, unafanya nini wewe? Your advice ama your input kwa,
Mazee, 2021.
yeah, it's still happening.
I feel like tunafaa kuwa tumeevolve. Binadamu binadamu.
True. True.
Na tunafaa kulearn so much from each other. Cultures, kuna cultures, okay, fair and fine, kuna cultures zingine za watu wengine zenye sisi wenyewe as Agikuyu, daughters of Mobi, hatukubaliani nazo sana, lakini does not mean that we cannot learn from other cultures.
Yes. From other true.
And I think that's the reason why hata wazazi wetu sana sana wakiona unaingia mahali fulani wanasema, hey,
Watch.
ai, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja kwanza, true.
But mimi from experience yangu nimefeel kama nimelearn so much from so many people, na si Kenya tu, na si Kenya tu, kuna cultures nyingi sana.
True.
Haimaanishi ati to stray away from culture zetu, lakini tunafaa kuwa lenient a little bit so we can accommodate each other, and that's the only way hii nchi inaweza heal completely.
Each other, true. True.
Mimi nimetoka Nakuru na mnajua Nakuru history yake.
Yes.
Mimi nimeona kwa balcony ya nyumbani naangalia hivi naona kuna watu wana mapanga time ya post election violence.
Post election. Wow.
Babangu akitoa panga yake akisema wakikuja wakuje. Nime experience Njoro clashes.
Wow.
Shosho wangu anaishi Njoro. Very many times, actually each and every single time kuna elections, kuna hizo clashes. Hatuwezi heal kama hatutaki kuelewana na kukua pamoja sisi wote.
Kuelewana.
Ati ukienda Njoro unapata kila mtu huko. Kuja Nakuru unapata kila mtu huko.
Kila mtu. Yes.
Ukienda Eldoret unapata kila mtu huko. Hatutawahi enda mahali.
Ni kweli. So hiyo ni something that should be of the past. Watu wa
It should be of the past. I respect our parents completely.
Yes. True. True.
Na advice yao, I totally respect it. But personally, I feel like kunafaa kuwa na leniency so that we can all be able to just learn from each other.
True. Amazing. And there's a lot to learn from each other.
There's so much to learn from each other.
Yes. Hata ukuwe chopi aje. Hata ukuwe mjuaji aje.
Ah, so much.
There's a lot to learn from each other.
So much. Yes.
Aya. Poo! Fast forward. Tumekuja chokoza.
Wewe niambie.
Yes. One of the greatest.
Tulichokoza hiyo ngoma, tulisumbua.
Hey, mlitesa. Do you know sisi tuko pale hivi Calif.
Tulisumbua.
Sisi tuko pale Calif. Tunatesa pia kivyetu.
Kabisa.
Tunatesa pia, si ati tuko tunatesa. Tunatesa tu kivyetu.
Yes.
But tu jioni moja tu hivi tunajiangalia TV.
Churchill Show.
Ye, ndo hawa wawili. Ah.
Hiyo combination, the collab itself, how did that come up?
Yes.
You and Maria.
It was a studio thing.
Okay.
Kwa sababu Maria alikuogopa hiyo time, mimi pia nilikuwa ogopa hiyo time. Lucas akasema nyi wase wawili mnafaa kuwa na ngoma pamoja. Mimi ni two chicks na mko kwa industry at the same time. Wewe unafanya vitu zako, yes, wewe unafanya vitu zako, yes, lakini hebu ketini chini muandike ngoma pamoja. Sasa tumeketi hapo tunashindwa tutaandika about nini? Kwa sababu the immediate thought watu huenda kufanya collabo dem na dem na dem ni wewe chali yangu, chali yangu, wewe un chali yangu, un chali yangu, the boy is mine, hapana wewe.
Mnapigania chali. Eh, bas. Eh. The boy is mine. Eh.
That is usually the fight. So tukasema let's do something different. So kulikuwa na songwriters. In fact, nani alikuwa? Mustafa alikuwa, Alpha, nakumbuka Alpha alikuwa, so mimi, Luki pia alikuwa.
Yeah, nakumbuka Alpha.
Then all of a sudden, mbona msingie club? Eh? Wasi wako na hizi maswali about sijui oh, eh?
Eh.
Mnyi huenda kufanya club, mnyi huenda club kufanya nini?
Fanya nini?
Mbona mnashindaga mkiwa club, hamtaki kwenda home after mmeshabaiwa drinks nini?
Eh. Eh.
Tukasema ah, kwa sababu sisi kuja kuchokoza, kwani iko nini? Ndio hiyo sasa ikasema chokoza.
And Chokoza was born. Yes.
Go to the club, have fun, and that is it. So si tuko tunaandika from a perspective of me, they make them have fun.
Yes.
That is it. So it became an anthem because that's what girls want to go and do in the club. They want to go and have fun.
True. Ni kuchokoza tu. Yes, ni kuchokoza tu.
I don't want to have fun. Nikivaa venye nimevaa, si ati nimekuvalia wewe. Wewe umevaa tu nijibambe.
True.
You know? So tukaanza kuchukua those different situations zenye mademu wana experience wakiwa club.
But is it actually something you used to do back then?
That was it.
Kuchokoza. Ulikuwa unaamua leo, mtanijua.
Me, but I'm so shy. Me, I'm so shy. Me, hata by the time I'm wearing a very short dress. Hi, ni kwa sababu ya usanii. Yes.
Si ati ni kuchokoza.
I don't know how to do those things.
And to be on the same point, sad thing though, it's actually something that has been also happening in the society.
I don't know.
Unapata, and it topic inakuanga tricky sana hadi naiogopa kuiongelelea. Unapata dem, mi nimeita dem, amekuja, yeye amekuja kuchokoza. Mimi kwa mind yangu najua wewe hujakuja kuchokoza.
Utachokozwa instead.
Yeah, wewe unachokozwa wewe. Najua umekunywa pombe yangu, umekula chips dhabudha, we ke wachana na utakula kasmoki sasa.
Kula dhabudha. Kamotura. Acha niangalie pancake yangu kama imekuwa.
Oh, what do you think? 'Cause I know unajua hiyo story naongelelea imekuwa ikitrend kwa mitandao sana.
Najua. Personally, to be very honest, why is it that it's a man's expectation when he's going out to have fun that the end of hiyo ku have fun lazima ikwe climax ikwe ni hiyo?
Yes. Yes.
Mimi as a chick nikienda out, niko na objective ya kwenda out, ni have fun na mabeshte zangu, tukate maji kama tunakata maji, to dance, twende home, to doze.
Out ku have home.
So why is it that that's not the same sequence of events for a guy? Enda na mabeshte zako, kata maji, dance, jibambe, cheki cheki madem, kula na macho, enda home ulale.
Yes. But, and I'm very careful saying this.
Na najua mahali utaenda kuna hiyo conversation. Umekula nini? Ati? Tumekunywa nini?
Tumekunywa pombe, umekula chips, yeah, you asked for these things.
Ehe, nimekuuliza. Ehe. Nimekuuliza ununulie. Ehe. Did I ask for them?
No, ulikuja, ngoja.
Ama ulikuwa unataka kunibamba uniambie niaje? By the way, what are you drinking? What are you drinking? Because that's always a situation. I'll never come, baby, please buy me a drink.
But
Hiyo unless dem anajua mahali anataka kile anataka.
skiza Avril, but now the thing is, yeah, one gĩthĩnjwo nĩ ikagerio mbembe.
Sikia. Sunasikia? Sunasikia? So already ako na intention yake.
No, the thing is, labda tukichat uliniambia, oh, yes, nitakuja itakuwa sleepover, 'cause let's not blame the boy child completely.
Na nikisema hapana bado ni shida.
Blame pia iko kwa madem wengine. You are leading me on to something.
Now this is, let me tell you something, eh?
Yes.
As a chick, yes, nimeambiwa, kuna mtu hata we had this conversation some time back akasema, you see the problem with you girls is that you're not specific about your conversation.
Yes.
Yeah?
Be clear, please.
But this is my take. Yeah? It gets to a certain age. Me, but I'm very direct. Yo, niaje?
Haiwezi.
Mi na come drinks home nafaa kuwa at X amount of time, and that is it.
Yes.
Okay?
That's how it should be.
But now, since you guys feel like you are being violated because you're being taken advantage of, then lead on that conversation. Mwambie, this is my intention for the night.
I'm sure they do. I'm sure they do.
You don't spell it out. You don't.
Do you spell it out? Do you?
Do you spell it out?
Yes.
And tell the chick, yo, me by the way, unakam hivi, hivi, utatoka asubuhi, and this is the situation.
Unakuja. Yes. Yes.
This is what I'd like us to be able to achieve.
True.
But then again, by the time you get to a point of a relationship where you're leading on to that particular point, so most of the problems that we have right now kwa society and the situations na arise mahali chale na feel ni kama amekuwa used is because hamko hapo at the point of that relationship according to the chick.
True.
Yeah? You don't expect at one first date mmekuwa mkichat kwa WhatsApp.
Inaweza, sisemi, lakini inaweza.
I agree pia inaweza, lakini kuna venye conversation inafaa ku lead to that.
Yeah, exactly.
Nyi wawili mfeeling kama mko in sync, lakini si ati unani meet kwa club.
Mko in sync. Yeah. Hakuna kuforce issues.
Exactly.
Yes.
And by the time a chick says no, it's no.
Yes.
It's no.
Now that's something we totally agree.
It's no.
Respect, if it's a no.
If it's a no, if she said, tonight it can't, I'm so sorry, it cannot.
Yes. Yes.
What? Chukulia Uber ende home.
Ikibidi basi.
Ama umpeleke home. Ama mwenyewe umpeleke home.
Yes.
Hata mke kwa kitanda. Na dem aseme no.
Unavumilia tu. Mwanaume ni kuvumilia.
Say no.
Mwanaume ni kuvumilia watu years.
Go to the toilet.
Hey. Hiyo nayo tulisema tafadhali usichukulie sheria mkononi.
Enda kwa choo. Take matters into your own hands.
If you know, you know. Anyway,
Yeah.
have you ever found yourself in that situation yenye wewe umeenda, kwa mind yako hauna hiyo, but now the guy is like, hii kitu inaweza.
Nitakuzaba kofi utashangaa. Do you know where my father is from? Have you heard our reputation? Umesikia reputation yetu?
Si mchezo.
But no, I don't advocate for violence.
Yes.
I don't. But I'm going to sound very controversial in this particular situation. But kuna album na release.
Yeah. Amazing. Good news.
And one of the songs in there, nimefanya na dem anaitwa Prishon. By the way, lazima akuje hapa pia.
Atakuja pia.
Her Kikuyu is way better than mine. And tumeongea about expectations. We become a group of clowns, taking and asking for too much. Then at the end of the day, we keep hurting each other. Bottom line, expectations.
That's deep. Expectations.
We cloud our minds. Hata kwa relationships. Si cloud akili zetu na expectations. Best yangu ni upatiwa 100,000 every month ndo aweze kukua kwa hii relationship. Pia mimi inafaa kuwa the same.
The same.
Una stress boy child anashindwa sasa, is this the relationship? This is how relationships are supposed to be.
Preach. Preach.
Haya, switch. Unapatia dem 100,000 a month. Una expect ataenda above and beyond. Atakuwa kwa hao, hatakuwa, yani ukiingia kwa nyumba unatreatiwa kama king, because this is how I've been able to take care of this chick. Anything she wants, she has it. But hujamwambia venye unafaa kutreatiwa. So her expectations in her mind of how she's supposed to treat her man are completely different from what you feel you're supposed to treat or a man is supposed to be treated as. So what happens? Fights.
Friction.
So it applies to the same situation that we're talking about right here. You buy me a drink, you expect to go home with me. Underline the word expectation.
Expectation.
Okay? I come out as a chick, I expect you to buy me a drink. Underline the word expectation.
Expectation.
Mupenda venye walami saa zingine will behave, by the way. Tumeenda date. Bili yako ndio hii, bili yangu ndio hii.
We're splitting the bill.
It's we go Dutch. You pay your bill, I pay my bill. Juu tume eliminate nini hapo?
Expectation.
Expectations. Tume eliminate any type of expectation. Wewe Meet, oh, you're so nice. Oh, lovely. I would love for us to have a second date.
Date.
That would be fantastic. African culture tumefanya the man is, yani such a, unasemaga, unaitaga nini? Matriarch? Unasema matriarch. What?
No,
Tusiseme words zenye tutaanza kutroliwa hapa chini.
no, sema tu.
It's a patriarchal society in that the man is king. And I agree with that. Me by the relationship wise, when we get to the relationship part, see ati before, ati sasa, you're expecting me to be your wife and we're just knowing each other.
When you get there.
It does not work like that. But I am very submissive. When it gets to straight down to a relationship, I'm like, you're the man. Okay?
Respect.
I'm going to respect you and I expect the expectations.
Expectation.
And I'm hoping, let's say I hope, and I'm hoping that the level of respect that I give you will be able to attract the same kind of, respect back.
Yes. Reciprocate, yeah. Respect. Yes.
So what happens in what we have right now is that we have expectations at the beginning, from the onset.
From nimekuona, I expect you to give.
Shoot! You tumeonana leo, you're going to treat me like your wife. How?
Expected nimekuona letter number.
Nimekuona leo, I'm expecting you to behave like my wife. How? Just because umeninunulia nyama ya so mbili.
Doesn't work like that.
Excuse me. Nyama hata haijafika kilo.
Ni quarter.
Kakwota. Kachoma quarter.
But you expected that.
Fair and fine. Then do it from the goodness of your heart.
Oh, tenda wema nenda zako.
Yeah.
Kiplatinums. Yes.
But then boys, acheni kujiweka kwa hiyo situation. Don't put yourself in those situations. Me, I've met guys who have been very, very, very clear. But then me, I want us to go on a date. I'm hoping we're going to go for a second and third date. Let's see what happens.
Wow.
Have mature conversations before you start these things.
Yes.
Usiende kwanza kurushana huko kwa mabalcony.
Sio kutuma nudes. Na the first chat.
So I will not go into that conversation.
Yeah. But it happens.
The only person you should send nudes to are your husband or your wife.
Do you think ni sawa, by the way? Hata kama it's your wife, it's your
Come on, sex up your relationship. Iko nini?
square dal.
Don't be adventurous. Rukeni huko kwa nini?
Wow.
Do things. Be creative.
Yeah. Tuma.
Be creative. Msishikwe na polisi though for public indecency.
But fanya at your own.
Do it at your own risk. Make your relationship fun.
Yes. Yes. But utaquotiwa unafanyanga hivyo.
Guy, nitaquotiwa aje hapa sasa? Hapana.
Watu watatafuta masimu. Masimu.
Me, I'll just say
Fundi wako wa simu atasherekea.
I don't do it, but I advocate for a relationship to be fun.
Okay.
Marriage relationship to be fun.
True.
Because unfortunately, in this society, we all end up with, yes, where we are, and then all of a sudden, it doesn't happen, and they're used against you.
Vitu zina. Yes.
Yeah?
Yes.
And do please remember, the internet never forgets.
True. The internet never forgets.
So, if you are with a reckless person who feels like they need to revenge, they will use those things against you.
Hiyo ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
So be very, very cautious.
Yes.
Be very cautious. Nani? Devon Franklin na Meagan Good. There's a time Meagan Good's nudes zilikuwa all over the place.
Leak.
Akasema, me, I'm not guilty. I was sending them to my husband. Eh? So mwenye ameamua kuzinini mwenyewe, yeye ndo ako na shida, mi sina shida.
Huyo ndo ako na shida. True.
Na bwanake ni pastor. Then they have a very, very fantastic relationship.
Lakini ni bwana na asante.
Bwana na bibi. Yeah?
Sio watu wamepatana leo kwa mitandao Facebook.
Sio tumebanana ni sambusa mbili after ama nyama ya 200 after.
Gakuota. Tumekuja chokoza. Tupigie pale kidogo as we transition to the next song.
Acha nikumbuke verse ya pili inaanzaga aje.
Ewe Charlie.
Wewe chali, usione mimi ni chipsi funga we. When I talk to you. Eh, inaanzaga aje? When I dance with you.
Haya.
Nimesahau lyrics za ngoma yangu.
Pull up, pull up.
Enda kwa channel yangu alafu wewe chali, usione mimi ni chipsi funga we.
Wewe Charlie. Ah, twende tusaidiane. Mimi ni chifunga we.
When I dance with you, don't mean I want to spend the night with you. When I dance with you, don't mean I want to get freaky with you.
And when I smile at you, with you.
Ati twende nyumbani.
Ndani.
We chali, hebu acha ufala we.
Acha ufala we.
Mini skati firinda yangu, mini skati ni urembo tazama, lakini songa we.
Songa mbali.
Songa mbali, don't you see that you are bugging me? I got my own, my job, my cash.
Quite a lot of cash.
ETC
ETC. Tafadhali nipe heshima yangu.
yangu tumekuja Expectations.
But that's it. That's a summation of the conversation that we had. That's a summation of the conversation that we just had.
You are not expecting anything.
And I didn't even know that those words, exactly what we're talking about here.
Uliprophesy kitambo. Ah, yes.
Yeah, just swallow your pride as a man. Take a no as a no.
Yes.
I know men can be very egocentric, but nani alisemaje yule governor? Loli, Loli, nani?
Kama hakuna
Mwenye kupeana na kupewa. Nani ako na nguvu?
wacha watuambie.
Nani ako na nguvu?
Wacha watuambie. Tafakari hayo. Yes. And usisahau tabarĩra nĩ Reke Ciume na Ene. Niĩ njĩtagwo RC, ũyũ etagwo Nyambura wa Mwangi kana Avril, na leo zinatoka na yeye. So I'm actually, hii tutaiita Reke Ciume na Ene East African edition. We've been planning to start one, so ndo hiyo sasa. This is the first episode ya East African edition.
Fantastic.
Wamekuwa kitisha Akothee, atakuja pia yeye hapa.
Yes. She probably knows Kikuyu better than I do.
Yes, apike na tutamsikia. So after Chokoza zimeiva.
But then pancake zangu ziko nyingi sana hapa.
Ah, wacha tunawe.
Nimekuwa tu nikiongeza ongeza.
Wacha tunawe, wacha tunawe. And in the meantime, guys, you can kindly hit that subscribe button. Manake ni bure kusubscribe. Ni free, free.
Kuna excuse.
And hakuna excuse. Kindly show love. Hit that subscribe button and
Guys, sianguke.
as we onja these pancakes. Asante sana.
Unaweza chukua hii hapa ya chini kidogo, hii ni moto kiasi.
Ya chini. Okay. Ah, amazing. Pancakes. Mara mwisho ulikuwa kitchen kwako ni lini?
Kila asubuhi.
Oh. Kuchota maji ama kupika?
Ama lunchtime.
Kuchota maji ama kupika?
Hey, mi hupika, man.
Okay.
People who have eaten what I have cooked will attest.
They're actually really nice.
Are they better than Samidoh's? Samidoh!
No, let the cameraman here tell us. Shika. Shika kule. Panic, Manash. Tuambie.
Pancake za Samidoh na zangu.
Lakini kusema ukweli, pancakes zako zimeweza kuliko za Samidoh. Samidoh zimeweza. They all agree. Director Anthony.
Mpaka director amesema please nyingine.
Pancakes za Avril zimeweza kuliko za Samidoh. Zimeweza. Samidoh, cook off. Tupange.
The pancake cook off.
Mkuje hapa.
Man do.
Yes. We square this thing out. Ziko tamu sana. Kindly, kama huja subscribe, subscribe, tutakuwa M-Pesa ya pancakes za Avril.
Asante.
From Chokoza. Umetoa songs zingine mingi.
Nyingi sana.
Tutagusia tu zile unadhani that they are your most popular songs. Wewe ukifikiria from Chokoza.
Yeah. Wow, from Chokoza, Kitu Kimoja, Nikimuona, Hello Baby, In Love, Kitoko. Oh, kwanza Kitoko, my God. Kitoko, I think, was my first song to hit 2 million views. Then after that, people so kusikiza Kitoko wanakumbuka Hello Baby.
Wanaenda wanarefer.
Wanaenda kwa Hello Baby. So Hello Baby na Kitoko ziko at the same number of views at the moment.
Ziko at the same. Yes.
So those two songs quite popular. But of course kuna hizi zingine zote. Kuna Coco with Willy Paul.
Yes, massive, massive hit.
Hey, there's so many songs that I've done.
Gani ndo favorite song yako kama wewe?
Hiyo sana kuniambia nichague watoto wangu.
Na utachagua tu. Utajua huyu ni mtukutu huyu, lakini huyu
Kwa watoto wangu wote nawapenda equally kwa sababu kila mmoja wao na vibe different.
That's a safe answer.
No, it is not a safe answer. It is an honest answer. You know why? Because I feel like each and every single song that I've ever written, I've been written even for. Like for instance, the last song that I did, Promise. Promise ni ngoma yani ya wedo, kwa zile za he, tuna hii mvua tunatembea pamoja. And I had never done a song like that was that emotional, apart from maybe Hakuna Yule, but then Hakuna Yule as well.
Yes.
That was a very emotional song. So kwa emotional songs, alafu mi, by the way, of all time, nimetaka tu kuwa an R&B artist.
Artist. Najua nasikianga hiyo vibe.
And each and every song mu feel ni kama muenda huko.
Hata kama ninaweka Lingala bado inaingia R&B.
Unajipata umeingia huko. Kuna msukumo fulani.
Hata kama naingia kama kazukzuki hivi, inaingia bado kwa R&B. So I feel like each and every song of mine iko na hiyo touch ya R&B, which happens to be my most favorite genre of music, and that's why siwezi chagua kusema tu kweli.
Unajipatanga huko. Sawa. Tume accept the answer, though not the answer we were looking for.
I can never sing.
Lakini tunashukuru.
Ama niseme my first song, Mama, was the song that
Mama was the song that kitu kimoja tukiwa hapo tuguse kitu kimoja on that camera. Tufanye ka mashup. Like one line, one line, one line za hizo song zako hizo umetaja.
Sasa kama hata sikumbuki lyrics za Chokoza.
Zenye utakumbuka. Utakumbuka kuja hivyo, kuja hivyo, kuja hivyo.
Hey.
Mimi
Mimi na wewe kitu kimoja, sioni haya tukiwa pamoja.
moja.
Hakuna yule amenipa penzi, penzi kama lako eh.
Penzi kama lako.
Hakuna yule eh. Oh, hello baby, japo nipo mbali, naomba penzi langu tambue. Next. Baby nanga naleki bango nyoso, oh, sheri nanga leki mon baby yo, honyo soeza pona yo, mon baby yo, honyo so. Alafu the next one, palala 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 palala, oh, palala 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 palala.
Yes, na hizo song zote tulisema ziko kwa YouTube channel yako, which is Avril, Avril Kenya.
Yes, kwa YouTube channel yangu Avril Kenya. If you just search for Avril Kenya, you'll just find it.
Yes, tukimbia pale, subscribe to that channel na hizo song zote ziko pale.
Yes. Yep.
But now let's talk about your collabos. Kuna hiyo, tuanze tu na hiyo ya AY. Kuna ya Ommy Dimpoz, Maria, Willy Paul
Chokoza with Maria. Ah, yes. Ommy Dimpoz. Willy Paul, El Rice kutoka Congo.
kutoka Congo, nimesikia Lingala na video ilienda shule hiyo.
But kuna mtu fulani pale anaitwa J Blessing, eh?
Hiyo mtu fulani anatesa yule kwa video yule anaua.
Anatesa. Anaua.
Again hauta chagua, lakini ni video gani kwa hizo the collabos, ni gani collabo gani yenye uli have fun working on that? Hiyo unaweza sema manze, hii na Ommy Dimpoz ilinibamba, hii na Willy Paul kuna vibe fulani gani ndo?
Videos not gonna stress. Let me tell you, wacha tatu collaborations. Let me tell you the most adventurous music video that I ever did. Kitu Kimoja. Why? Because tuli drive to Mombasa the night before the shoot, tukafika asubuhi asubuhi, tukalala kidogo, tukasema wacha tuende pale nini na Kumanyali to buy batteries so that we can be able to go to Diani and start shooting. Kumbe gari tulikuwa tumehire haiko nafaa kutoka Nairobi. So tukienda kuwakisha gari, gari imezimika.
Ala, imezimwa.
Sasa ni saa ngapi? Sasa tunafaa kuanza kushoot around 10 o'clock. Sasa ni about 8 o'clock, 9 o'clock. Gari imezimwa, hatujui. Tumeita mpaka mechanic akuja angalie gari. Si hatujui gari imezimwa. Kumbe jamaa mwenye alikuwa na own the car, not the hiring company, not the owner of the car. Simu yake alikuwa anaona gari inaenda, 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 inaenda. Akapanda kwa basi usiku, akakimbia mpaka Mombasa, akaenda akituangalia aone kama gari yake ni kuibia imeibiwa. So all this time yeye ndo amezima gari. Amekaa pale hivi kwa kona anatuangalia.
Anawasoma tu.
Ametutia makarao. Kidogo kidogo, si tumeita mechanic akuja afungue gari atuangalie nini mko sure gari haijazimwa? Mko sure? Si hatujui, si wewe ndio mechanic unafaa kuja kutuambia. Kidogo kidogo Msamaria ndio imekuja. Tukatupwa ndani ya Msamaria.
Ya Mariamu.
Tukapeleka Mariamu, itakuwa Mariamu, okay, inaitwa Msamaria, whichever you understand that one.
Mtu Mariamu.
Tukapelekwa police station. That's the first time nishaingia kwa cell. Kwanza kuplead kesi yangu. Kidogo kidogo jamaa hakuja. Sasa tuko crew nzima tumeshikwa sisi wote. Kidogo kidogo jamaa ametoka from the blues. Kumbe he's the owner of the car. Kuja akasema mmeiba gari yangu. Mpaka but sisi hatukutoka gari kutoka kwako, to the hiring company.
Tumefanya.
Blah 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 blah. Sasa ni saa ngapi? Ndio hiyo 1 o'clock. Hatuna pesa ya kulala Mombasa tena. So lazima tumalize hii conversation as fast as possible. Tukaanza kuplead makarao. By the way, makarao wa Mombasa ni wapoa sana.
Do you know what he told us? Aliambia, "Ai, mi clearly naona hapa tu ni misunderstanding, fanyeni hivi, njoo mwenye gari.
And then
Haya, nyinyi wenye mna shoot, kujeni hapa. Discuss. Talk, mwelewane, wenye wanaenda kufanya kile wanafanya wafanye."
kielewana wafanye.
And that is how that conversation ended, by the way.
Mkawashiwa gari.
Tukaachiwa gari, jamaa akasema, "Lakini sasa kwa sababu nimekuja all the way, me I knew na drive back my car, you guys have to." Tukampatia transport, tukamwambia haina shida. Boss, sisi ndo tutaleta gari mpaka kwako.
Washa gari.
Do not worry about that. Tulianza shoot 4 p.m. Every single thing you see on that video, we shot within 3 hours.
But it's actually a good thing juu mlipata ile sunset. So Mungu tu alikuwa amewapangia hii video.
My God, hata hizo night scenes, unaona night scenes tukiwapo tukiangalia stars. By the way, hizo nilijifanya makeup. Unaona vile nywele yangu ilikuwa inakaa iko all over the place, look like swag.
Si tuliona ni swag. Yes, tuliona hii ni swag.
Ilikuwa swag lakini sikuwa na makeup artist kwa hiyo shoot. Sasa kidis makeup yangu hapo niko tu zile za it is okay. It is okay. And it ended up being one of my biggest songs. 'Cause up to date, that's the song that people identified me as a solo artist. Kwa sababu prior to that, nilikuwa kwa collabo ya huyu, collabo ya huyu, collabo ya huyu.
Ya huyu, ya huyu.
Mpaka nilikuwa nimeanza kuitwa collabo artist.
True, true. Yeah.
So eventually kitu kimoja ndo sasa ikafanya wase wakaanza kunitake a little bit more seriously as an artist. So that was the most adventurous music video I ever done.
Video, music video. Wow. And wacha ni tu niulize for the sake of that guy who's watching na anataka kujua. Huyo msee alikuwa
He's not blind. You've even seen him on nini? Umemwona kwa ma productions kadhaa.
yes, kwa hata ma adverts.
Exactly.
Ma TVC.
But he acted very well. Kwa sababu aliambiwa tu you have to act blind.
Sana alisell.
And that was it.
Wow.
Yeah. Because the song, that's it.
Wow.
Because back to that conversation we were having, love has become so superficial. What if you couldn't see who you love? Will you still love them?
Ni kweli. Ni kweli.
So that was the idea.
Wow. Amazing. Let's talk about competition in this way.
Yes.
Avril pale anatesa. Pale back in studio, Maria ndo huyu anatesa. Watu wameanza hata kucompare, Avril, Maria kwa magazeti zile zetu za Fridays, comparison iko pale.
Yep.
How was the competition between you guys? Ilikuwa ni kulikuwa na hiyo competition yenye sisi tunafikiria ni hawa watu wana compete.
Like rivalry.
Yes.
Competition is inevitable. Lakini at the end of the day, mi na think venye Ogopa walikuwa wametu, hakukuwa na artist mwenye ni kama artist huo mwingine. Kila mtu alikuwa na plan yake.
Yeah, okay.
Yeah? So mimi nilikuwa na plan yangu as this certain type of artist. Maria alikuwa na plan yake as a certain type of artist. Mustafa, Trapi, kila mtu alikuwa na vibe yake, alikuwa na sound yake.
Kenzo.
Kenzo pia alikuwa na vibe yake. So hakuna time yetu ati ilikuwa projects zinagongana ati hii ngoma inafanana na huyu nini. Of course kulikuwa na hiyo mbona mna concentrate na huyu na mimi ngoma yangu nimeandika 6 months ago bado hamjaitoa ni nini.
Na huyu.
Of course kulikuwa na koka rivalry kidogo.
But sisi tukiangalia ilikuwa painted that how, hata kuna point ilifika hawa wanatandikana sasa. Hawa imefika place sasa hawako in good terms.
I think ni perception tu ya watu.
But haikuwahi fika hapo.
Yeah, haikuwa ifika point. Ilikuwa tu perception ya watu, alafu pia watu wana expect kukuwe na vita, expectations.
Expectation.
But hii episode inafaa kuitwa Expectations with Avril.
Tutaandika hapo kwa title. Expect.
Kila mtu ako na expectation. Like just like kuna kuwa na expectation madem hawawezi saidiana.
True.
Madem wangapi husaidiana hii Kenya, this world?
Ni kweli. Ni kweli.
So it's just this notion, this myth that people have that watu wakifanya kazi pamoja lazima kuwe na ugomvi fulani.
Kuwe na competition.
That wasn't it.
Acha tukuje tukimalizia sasa. Nikiangalia IG yako naweza fikiria wewe ni motivational speaker. Sababu jo ma quotes pale
Comes with age.
na mastem comes with age.
Comes with age. Comes with age.
Nini ukuinspire ama wewe utoa wapi all that wisdom?
I think it's just life. It's just life. I'm not wise.
Ni vile umeishi sana.
Nimeishi, nimeona mambo mob, nimepitia vitu mob, so it's just experiences. Like juzi when I was talking about happiness, that it has to come from you. It's because, to be very honest, over the years, nilikuwa nashinda nikirely on my happiness ikwe because of this, because of that. Then nika realize, But mimi nikijibamba, mimi nikikaa tu peke yangu kwa hao, mujibamba mbaya, mukaa tu hapo na chill na nimetosheka.
Ni wewe jibamba na unatosheka.
Lakini nikichukua mtu nimweke kwa hiyo space, ni expect anibambe, it doesn't happen. Nikitaka kula ice cream, mbona ningoje ninunuliwe? Sinaweza na nijinunulie.
Get it for yourself.
Eh? Yeah, if I want flowers today, why not just go and buy them for myself and niziweke pale niseme, oof, chick, those flowers look nice.
Nimejitreat.
Eh? Why is it that it always has to be someone else has to do something for you so that you're happy? It doesn't happen. It doesn't work out like that. So ukishinda ukijiweka kwa hiyo space, unashinda ukiumia. So for me, I'd say motivational speaking. I'm not really a motivational speaker. I'm not. I just write things.
It's just life.
I just write things. I just reflect. Plus, I like meditating a lot.
Okay.
Just kukaa tu hapo kuangalia, what am I going through? And just put myself in that zone. That's it. I like being in a space where I look within a lot.
Reflect. Okay.
Yeah.
Amazing. Let's talk motherhood. Throughout the conversation tumekuwa tumetaja tukigusia gusia.
Gusia, gusia. Yep.
Sasa wacha tushike, tulisema ni bull kwa Kiswahili ni
Yeah. Kiswahili ama Kikuyu?
let's grab that by the horns. Kikuyu ni ndegwa. Katunyite ndegwa ĩno hea twarĩrĩrie ũhoro wa ndeto ĩno ya motherhood. Ilikujaje AVRIL akakuwa a mother? Was it planned and what has changed kwa life yako?
Wow. These questions are very difficult, aren't they?
No, they are not.
Very difficult questions indeed.
Was it planned ama ilijipata tu?
Mimi nilikuwa very ready to be a mom.
Okay.
Jesus Christ.
Mbona unacheka?
Jesus Christus.
Jesus Christo.
I was very ready to be a mom. In fact, I think I was ready to be a mom 5 years before I became a mom.
Okay. Okay.
And it's something that happens with a woman. You just get into that zone where your yeah, exactly.
You know, now I'm ready.
Your nurturing switch is switched on. That's exactly what happened to me. Nika anza kufeel, kuyearn to have a child. But throughout that time, I never really had someone who was stable in my life.
Okay.
And I had told myself I'd love it. You know, you speak things into existence. I would love to have someone who I can raise a child with. Isikuwe ati hiyo tu situation imekam, niaje, bye, cool.
Yeah, to improve. Yeah.
I will take care of this child, do not worry. Oh yeah, nimeamsha mtoto wangu. So for me, the situation that I was in, it felt right. And the person that I was, or that I'm with,
Yes.
wanted that situation to happen. So when it did happen, we were very excited.
So it can match. Yes.
And it just happened.
Nini imebadilika kwa life yako since now you became a mother?
Hey, pressure, stress, my God.
Yeah.
Balancing act.
Ni ngori.
By the way, you all need to respect mothers out there. Whoa, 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 whoa. Wewe unajua mama ulala hours ngapi per day?
Ngapi?
In fact, hata mbili is it's very
Hii time ingine yote ni
nyonyesha. Ujua kitu yenye ilini hit, by the way, when my son was about 1 day old. Because ile za, oh my God, life yangu sasa ni as per venye huyu mtoi, by the way, ni akilala nilale ama akilala ndo nifanye ndo maisha yangu yaanze kuexist, ndo niweze kufanya vitu, kwa sababu now it's all about that child, especially kwa mdogo, kwa sababu unajua wewe ndio nini, wewe ndio ATM, milk dispenser.
Nasema yeye ndo kusema.
And me, I breastfed for as long as I could, so I couldn't sleep. Nilikuwa walking zombie, niko tu, oh okay, akili yangu ilikuwa, and up to now, because it still wakes up like once or twice at night, actually once saizi, you're still working on negative sleep. You're working on negative sleep and you still have to be the woman that you want to be. Kwa sababu you see, your life does not end because you become a mom.
And juu umekuwa
You still have a career, you still have all these things that you are hoping to be able to establish in your life, and you know, you want so much for yourself as well. Kwa sababu the moment, again, when you're not happy as a mother because of all the things that you're doing for other people, then you start feeling empty. And when you start feeling empty, you cannot provide. It's just like a tap. Yeah?
ikinini ikikauka.
Ikikuwa dry, It's a wrap. No one else can be able to benefit from it.
True.
So lazima ningejaribu kustrike your balancing act. And let me tell you, it's not easy. You will fall into postpartum depression because you don't understand where your life is going anymore. Unakuwa so confused. Unakuwa so confused because you don't know. You're like, by the way, sasa, okay, this is a new role. How am I supposed to tackle it? Hakuna mtu akukwambia venye inafaa kuwa. Ni wewe u learn on the job. Ni wewe u learn on the job.
Ukiendelea. Along the way.
Na si ati life ime slow down ama ime stop so that you can be able to learn these things. Life is still going on. So you're just there, throwing things in the air and hoping everything works out.
Yes.
So it's been quite interesting, but suppose it's been 3 years, but the support system that I have is, oh, it's fantastic.
It's been 3 years now. Amazing.
The beginning, you're trying to push people away because you want to figure things out by yourself. Alafu unakuja to a realization, oh, but I need help.
Hey, haiwezi. Unaona haiwezi.
But I need help. Okay. Wacha tu ni slow down, ni ego yangu. Okay. Mnataka kuchukua mtoi? Okay, mchukueni.
Chukueni.
Mchukueni. Sawa, mimi naenda kudoze. Acha nikaoge. Imagine mpaka kuoga inakuwa luxury.
Mpaka kuoga ni wow.
Kwa sababu you're like, you don't have time. Utaweka mtoi wapi?
Kweli. Anawezi enda naye bafu.
Huwezi na bafu ama umweke hapo kwa garini.
Ni kweli.
Sasa lazima ukioga mlango amelala lakini mlango iko wazi just in case aanze.
Iko wazi.
Yani it's basically
Usikie. Okay. Yeye ndo kusema in short.
hiyo ndio kusema.
But I'm sure there's that one thing. Najua ni nyingi, but tuambie yako ka one thing that hata saa hizi unafikiria tu hivi, unaona mtoi wako, unaona wow. Nasikia hiyo feeling ya
I think it's purpose. Oh, it's purpose. Because many a times, sifanya job for what? Like mimi niko natengeneza do niko, okay. Ati you want what? Oh, okay, cool. Shika. Leo tuende coast. Okay, twende.
Twende.
Najisikia Dubai tuende December hivi, si ndio? Ah, save, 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 save. Dubai, pesa inaisha January.
Tupange.
Haya. Okay, what do we do? What do we do? What do we do? When you get a child, all those things change because now unaanza kurealize that you're living for someone else. And that person fully and fully depends on you. So unakuwa 100 times more responsible than you would ever be.
Okay.
Alafu kuna emotion fulani mko connected. Hata kukosea aje. Mtu wangu amevunja vesi yangu fulani nimekuwa nao for sijui how many years.
Mtoto.
Na si mmoja. Amezivunja so many times. But still, when he comes back to me and aniambia tu, "Mom, it's a wrap."
Feel bado hiyo
Nasahau. Yani it's a love that you cannot even describe. It's a love that is, vile wasema nasemaga unconditional love.
love.
You don't understand unconditional love until you get a child, to be very honest. Hata bwana wako, hata bibi yako, hawezi mpenda kama venye, hawezi mpenda venye unapenda mtoto wako.
Hawezi match.
Kwa sababu bwana wako anaweza kukosea, bibi yako anaweza kukosea. Na uta take time. Even one week hamuongeleshani kwa nyumba, akiingia kwa kitanda unaenda kwa kona huko mwisho. Mpaka tafadhali ulale na mguu moja nje ya kitanda because you're just like, I don't want the presence of this person agitates me. But mtoto wako kuja na ajiekele tu hivi kidogo, 2 minutes after amekufanya ufeel ni kama unataka kuchizi, I swear unatulia.
Natulia.
So you don't understand unconditional love until you're connected with your kid.
Ya kid.
Kwa sababu ni damu yako, whether hata uende wapi, hata uende wapi. That's the reason unaona hata nini watu ati hawaja connect for so many years, father, mother, ni nini. Alafu hizo miaka zote zenye hamjaonana zina seem irrelevant kwa sababu mumeonana tu.
Umeona. Hiyo mbili tu.
Unamsamehea zile birthday zote zenye hajawahi kuwa, hata kama ulikuwa unalala kwa street kwa sababu yake.
Namsamehe.
Yani hizo tu dakika 2 mnasahau.
It's an amazing feeling.
It's an amazing feeling. Do you have a child?
Hii swali mi huulizwa hapa. Na mi husema Reke Ciume Na Ene. Yes, my day is coming up.
Sasa hiyo ni jibu aina gani?
But yes, I do. I have a kid.
Oh.
An amazing son, as I sema.
Oh.
Yes.
How old?
Actually, you won't believe this. 3 weeks.
Congratulations!
Asante sana.
Oh my gosh, congratulations.
Yes. Thanks a lot.
Enjoy the journey. It's an amazing journey.
So far it's been hectic, but tunapambana, tunapambana.
Hectic. Yes. Yes.
Yes.
Of course.
But it's a beautiful feeling, wacha nikwambie, an amazing feeling.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi mwenyewe siamini. Vile tu umesema, nikitoka hapa kwa set nimechoka, shike tu mtoto hivi.
Stress inaisha.
Stress inaisha.
Oh, that's so beautiful.
Yes.
Congratulations.
Asante sana.
You heard it here first.
Yes.
Yes, I interviewed Alasi and Alasi revealed to us that yes, amepata ka beautiful bundle of joy.
Yes.
So tafadhalini, heko, nderemo, shamra shamra.
Heko. Yes, hapa kwa comment section. Namba yangu ya M-Pesa 07. Yes.
Nice. Awesome.
A lot is happening this Friday. Tupeleke na ring.
Yes.
And by the before you even say anything, happy birthday.
Yes. Thank you. Shamra, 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 shamra.
Yes, happy birthday by the way.
Yeah, thank you so much. I'm turning 35 years old.
35.
35.
That's a blessing. It's a blessing.
It is. It is. It is. People keep on saying, "Oh my God, unazeeka." Sisi wote tunazeeka, by the way.
But you don't even look 35.
Usifikirie wewe hauta nini.
You don't even look 35.
Thank you. Thank you very much.
Yes, 20, 20.
Thank you very much.
Kwa comment section 20, tuambieni 20, 16, 16.
No. Cheni kuni, cheni. Cheni. By the way, my son told me that, by the way. He's like, "Papa, how old do you think I'm getting?" I'm by 16. I'm like, "Thank you." Oh, that's why I love you. Yes, I'm 16 years old, my love.
Yes.
It's never going to change.
And so what are we doing since kumefungwa? Hatuwezi enda kutesa, tunasherekeaje birthday sasa?
Ah, mi kutesa nitatesa kwa nyumba yangu.
Au kutesa ni kwa nyumba.
Yes, but pale online nacheza kivingine because I've been working for a whole year on something that's quite interesting.
Yes. Okay.
People did not expect it. The reason why hata niko hapa na nani ajaribu kuniforce niongee Kikuyu is because kuna ngoma fulani hapo ya Kikuyu yenye I think itamaliza show.
Yes.
Na hapana. Ah ah, to launch kesho.
Tuta launch kesho, tuta launch kesho.
To launch kesho. Actually midnight. Leo.
Midnight. Saa ngapi?
Leo midnight.
So ni leo tuko Thursday.
So leo 12 a.m.
Yes.
Yes. Tunaingia kwa
East African time. Wacha nikwambie tuko na following pale diaspora.
East Africa. Oh, kuna following pale diaspora.
So be very careful.
So EA time, East African time, midnight, 12 a.m.
Yes. Yes. The name of the song?
On the 30th of April 2021.
Yes. Yes.
Tuna release ngoma fulani hapo yenye imekuwa translated, loosely translated by my mother.
Inaitwa
Inaitwa Gikeno.
Gikeno.
I hope you enjoy it. But that is also a prelude to a whole album that I've been working on for a whole year.
Okay. So the album drops same day, Friday.
Yes. Yes.
Okay.
So it's my birthday gift to myself, to you guys.
To us. Yes.
Yes.
Album title?
Album title is Spirit.
Spirit.
Yes.
Why Spirit?
Spirit because of one particular song and also because of the whole album and what I felt like ilikuwa ina carry album. So album iko na mangoma very lovey-dovey. In fact, by the way, if you want to know what this album is about, skiza Promise. Promise yenye nilirelease a few months ago.
A few months. Yes.
It's part of the album. So that song I wrote it with Ben Soul, by the way.
Okay.
And that song iko very emotive. Kuna emotions in hapo. But ukisikia kama uko rada unastukia unaanza kulia unashindwa, what is going on?
Wase watakata.
Why am I crying?
Mimi ona kwa comment wakisema cutting onions.
Cutting onions.
Mtakata onions kwa album.
Yes. So the album iko na hizo emotions ni nini. Alafu pia nikajikubalisha kufeel vitu fulani ndio niweze kuandika hii album.
Okay.
Pia kuna some other writers here and there wenye nilienda ku ask for a bit of assistance. So it's a beautiful, beautiful album.
It's a beautiful album.
Inaenda inakupeleka huko juu, una dance, alafu inakurudisha chini huko zile za hish.
Inaku calm down.
Need to think about my life.
Wow. So tunaingojea. Friday is the date, 30th.
Yes, tomorrow.
Tomorrow. Tunaingoja sana. Lakini Gikeno. Switch. Switch. Gikeno.
Gikeno.
Nĩ Gĩkũyũ rĩu. Mani. Tupeleke na rieng. Nĩkĩ Gĩkeno gĩeka? Ah, Kikuyu.
Guy.
Ah.
Sasa nikuimbia lyrics basi? Hapana, siwezi kuimbia lyrics, lazima tuwasikie ngoma on the nini itself.
Wasikize. Yes.
Lakini ni it's just a song about sijaribu kuingia Kikuyu mode nimekataa.
Ongea Kikuyu.
Ne wimbo rwimbo ne rwimbo
Nĩ rwĩmbo. Sawa, ongea Kiswahili, ongea Kizungu.
about najaribu kuconstruct sentence, but the Kikuyu has always been very difficult for me. I don't know why. Maybe I need a tutor pale hivi.
Yes.
Si ati sijui words, nazijua, lakini sasa kuconstruct kwa akili yangu ni ngumu sana.
Lakini saa kuconstruct sentence inakuwa ngumu. Nĩ kũmaga. Mũno.
So
So why are we happy?
naimba kwa sababu ya chali fulani, si chali hata.
Okay.
I think ni tu energy yenye iko around me. Actually ni chali. Kuna chali fulani amefanya nimekuwa very happy.
So naimba kuhusu mapenzi yake.
Okay.
Yeah.
Penzi yake inakupatia furaha. Yani we mundu mukenu yani. Yeah, ona tũgĩkũrora ũũ, ni mundu mukenu. Yes. True story.
True story.
True story. Amazing, amazing. And guys, the easiest way kufollow hiyo album ya Avril ama kufollow hiyo new release Gikeno is just search pale kwanza on YouTube, Avril Kenya.
Yes.
Subscribe to that channel and turn on notifications.
Yes.
Manake ukiwekelea tu hivyo watakuwa notified.
Yeah. It's very true. It's very, very, very true.
Yes, so he bata tukenanĩre ithuothe ũmũthĩ.
What makes you happy? But tutaanza hiyo campaign. Kwa sababu I feel like 2020 na 2021 tumekuwa kwa mahali tumesahau kuna vitu by the bado zinatupatia hope, zinatupatia happiness, yeah?
Yes. Yeah. True. True.
Sababu tumechukulia hii situation so personal, yet sisi wote tuko in the same same boat.
Noma, eh.
Kumbuka kuna ile kitu moja. Kumbuka hiyo kitu moja yenye inafanya ukue mkenu, si ndio?
Feel uigue ukenete.
Exactly. So what is that one thing?
Yes.
What is that one thing? Is it the love of your life? Hata kama kuna stress, kuna zile moments zenye zinafanya ukwe happy.
Yes. Happy. Uigue ukenete. And tureterera nĩ rũciũ. It's just a few hours actually. Ona nĩ ũmũthĩ, tondũ nĩ ũmũthĩ ũtukũ. So it's just a few hours to saini 5, saini around 6. Ka interview nĩ karaihire around 6, a few hours. Gikeno by Avril pale kwa YouTube channel yake Avril Kenya. Wapatie social media handles zako.
IG, Instagram, tafuta pale kwenye mtandao The Avie Way, alafu Facebook Avril_Kenya, Twitter Avril Kenya,
Yes. Yes.
Avril kwa YouTube, TikTok The Avie Way B pia, Visket pia The Avie Way. Mazee, siku hizi ziko nyingi.
Kote kote. Ziko nyingi, sasa hiyo unashika tu nini hivi unazisoma zote.
Yeah, kabisa. Lakini ukiangalia tu Avril Kenya ziko tu.
But the amazing
Utapata.
thing is wakiingia IG wataona wata get information yote about, ama you just Google.
Oh yes. Utaona. Exactly.
Huyu ndio yule msee ukigoogle tu hivi. You get utachoma, utachoma, utachoma.
Ukigoogle pia inaweza kupeleka kwingine, unaweza pata articles zenye haufai kuona. Tuingie tu Instagram.
Tuingia Instagram, the everywhere.
Yes.
Before I give you a chance kuongelesha madem, nataka uongele na madem just a minute, uongele madem, especially young women out there. But before we do that, three questions.
Yeah.
First, ni swali gani hiyo moja yenye huwa inakuudhi sana msee akikuuliza? That one question.
Ah. Wow. Komo ma nitachukua gani?
Chukua moja tu.
Swali gani huwa inanikera?
Yes.
Swali gani unikera? Haikuwagi swali, inakuwaga more like a statement. Unazeeka.
Unazeeka.
And that's the reason nauliza kwani nani azeeki?
Kila mtu zeeka.
Mko na expect nikuwe 18 till my last day. Niliingia industry nikiwa 18.
Ni wale wase walikuona kwa mama, so wana expect you're still, and
Exactly. 17 years later, I cannot be the same age.
it's growth, sababu sio kwa miaka tu, pia life na vitu mingi sana zina.
Exactly. And you know what people don't realize? Growing old or growing older is a blessing. Because we're all growing old. I mean, nilianza career nikiwa 18.
True.
17 years later, I mean, you have to grow older. So I thank God that niko kwa hii path because I'm getting and growing older into my career. Because if it wasn't me growing older, I'd be dead. Correct?
True.
I mean, if you're not growing older, what's happening? Purpose yako imeisha.
You are dead.
So that means I haven't fulfilled my purpose in life.
Imeisha. True. True.
I still have more. I wake up every morning, alafu niko zile za, oh, so you still need me? Okay, let's do this.
Let's do this.
That's it.
Ah, that's powerful. Opposite ya kuzee ni kukufa.
Oh, and yeah, ni kata, yeah, maisha yako imeisha.
Wow.
And apart from my album and all these things, Home 254, I have to talk about Home 254, my baby.
Dropping on Friday.
Kuna launch. Nimekuwa nikifanya a few projects with them. It's a group of young people, very creative minded people. Wamekuwa wakitengeneza nguo, apparels here, here and there.
So nimekuwa nikifanya collaborations nao hapa kule. Kuna bags fulani tulifanya zilikuwa very successful.
Okay.
So venye waliniambia tufanye collection nyingine, nikasema of course, let's do this.
Let's do this.
So kuna collections zingine tatu zenye tuna launch this Friday.
Tutumieni manze, tudungie. Tudungie hata kwa show.
By the
Yani yes.
way, zinakam.
So this Friday
This Friday tuna launch collection zingine tatu za Home 254.
taziona wapi? The Everywhere ama?
Utaziona kwa Home 254 website. Of course nitakuwa nikizisukuma kwa page yangu pia.
Okay.
So utaziona tu, utajua mahali pa kwenda.
Taziona. Okay, amazing. Home 254. Tunangoja. Mtanengeza kofia.
Tutakutengenezea kofia ya nini? Ya cowboy ya Home 254, si ndio?
By the way, inaweza. Inaweza. Tukiwa on this swali sasa yenye hupendi kuulizwa. Ni swali gani yenye ukikuja hapa ama vile tu umeona, because this was a surprise interview, yenye umeona it was supposed to be 20 minutes lakini Reke Ciume Na Ene ni nani, ni kina nani, si ni wale wase.
That was supposed to be 20 minutes, but now 2 hours. We've just been talking.
What is that one question that you were expecting, expectation that you were expecting to be asked na haujaulizwa?
Hii sijaulizwa.
Na ulikuwa una expect, ulikuwa ready hivi na answer?
Imagine none.
Hakuna.
Umeniuliza kila kitu. Umeniuliza about my private life, umeniuliza about my public life, my music, my future, what up. So I feel like umeniuliza everything. Yeah. So it was a very wholesome interview.
Tumekujua vizuri in interview. Haya, swali ya mwisho tunaulizanga hapa. And actually I'll ask this in Kikuyu sababu hata niko sure washaanza kujiuliza pale pia wao washaanza
Kwani interview imekuwa Kiswahili sasa?
Kĩũria kĩa mũico tũragia gũkũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ ũrĩ waigua igũrũ rĩgiĩ AVRIL gagĩkũrakaria mũno, kũigua kana gũthoma kana ũkĩigua ũkĩrakara na ũkĩmenya mũthenya ũrĩa ngona chance kana ngona kamweke, I'll put my statement out there kana nĩ ngauga tima nĩ ngaria ma yakwa Reke Ciume Na Ene? What is that one thing yenye it's not true and you really want to speak about?
Me, what you feel like you need to think about me, what you read, what you tell each other. Please, jibambeni.
Wajibambe.
Life is for the living. Me personally, niko na so much peace. Yeah? Alafu pia Mungu wangu ananijua, watu wangu wananijua. So nikishinda nikiwa kwa hiyo space ya kutaka kujijustify all the time, niambie wase hapana, mi siko hivyo, sijui ndashinda hivyo.
Si hivyo.
Imagine watu hawawezi kosa kuwa na opinion about you.
Yes, mi waambia hapa opinion ni kama ile kitu kila mtu lazima akuwe nayo.
So ukishinda ukifeel like you always need to justify yourself about something, you live a very empty life. Kwa sababu that means unaishi maisha ya watu wengine. Eh? Wewe unataka munione hivi, nataka munione hivi, nataka munione hivi. Zii. Mimi nakula raha maisha yangu, nalea mtoto wangu, na enjoy career yangu.
Uko tu sawa.
Mi niko tu sawa na ile kidogo niko nayo, ile yenye Mungu amenibarikisha nayo, mi niko tu sawa. So at any one point in time, I always say, if I keep on living in the eyes of others, then I'm going to be a very empty person. That's it.
That deserves a bite. It deserves a bite. Take a minute, ama a few seconds, talk to the girl child.
Yeah. The girl child, what can I tell you that you have not been told? I feel like we've come a long way. We have come such a long way, and you have so many people to learn from. Ni kuna someone fulani nilikuwa nasikiza TD Jakes, alikuwa anasema, why would you want to make the mistakes that others have made? Why would you want to live the life that others have led that has not worked? Why not learn from them? So me personally, I would like for every young girl out there, and this is not talking just to young girls, but talking to young men as well, because many a times we always like, talk to the girls, talk to the girls. No, no, no. We need to talk to everyone. We need to talk to young girls.
Everyone, asante.
We need to talk to young men out there.
Yes.
The mistakes that we have made, don't make them. Be better. You know? Be better. Because we've already, tumesha spend ile time yenye, tumesha waokolea ile time yenye mngekuwa mkiwaste kwa zile vitu zenye sisi tulifanya zenye hazikuwa sawa.
And on that, I'm tempted to ask you, what is That one mistake you've made yenye huwezi taka
Have I made mistakes?
mtu wa aipitie.
I make. Me, sijai make mistakes. Do you know why I say that?
Yes, why?
Because it has been a lesson.
Ah,
So each and every single thing that I did that did not work out, it just taught me a way of not doing it again.
clever.
That's it. And if you live life like that, hautai regret kitu yoyote. Utakuwa tu ukigo back kwa zile za by then nilikanyaga pale nikachomeka, mbona narudi hapo?
Huwezi.
Siwezi rudi hapo.
True.
So I don't believe in mistakes. I just believe in evolution. I just believe in learning, moving on. Unajisikilia sorry for 2 minutes. You know?
Nakatika.
Yeah? I'm happy that the things have happened have happened. I mean, I was engaged. I did not get married at that time. People would see that mbona I could get married at that time. But for me, that was a blessing in disguise because I had not yet met the people that I needed to meet. Yeah? So what is happening at this time has happened at the fantastic opportune time. People are asking, oh, you should have got a child earlier. No.
Perfect time.
It happened at the most opportune time because I'm able to explore each and every single thing that I want to explore with my child, with the people who are around me. So for me, it's an adventure every day. And nikichomeka mahali, sitarudi hapo.
Huwezi rudi. Ni kweli.
Full stop. Ama nitajua venye nitatembea around hiyo kuchomeka. You maneuver.
True.
Yeah. Ama unaona kitu tu fulani tu kidogo tu ndio ilifanya hii kitu haiku work out. So maybe tweak this and then go back and see if it works.
Ni kweli. It's a process.
Yeah.
Trust the process. Yes.
Kabisa.
Toguo waiguĩra. Mwĩroreri, tabarĩra ngũririkanie, ti ĩrĩa ĩngĩ ya kũrĩa sanitize sanitize z nĩ Reke Ciume Nene. Niĩ njĩtagwo Gĩthĩnji wa Mũmbi na Gĩthaiga, no twĩ gũkũ kwa Reke Ciume Nene ngwĩraga njĩta Alasi nĩrĩo rĩakwa, na ũngĩnjĩta ngenaga mũno na ngetĩka. Ũmũthĩ cira kumaga na Nyambura wa Mwangi kana AVRIL. AVRIL, ka parting shot tu na Kikuyu please, na Kikuyu mũndũ atigwa.
Mũrathimwo. Bye.
Wait, now ndũngĩthiĩ ũguo by the way.
Najua lazima niseme hiyo kitu yenye umesema nini?
Reke Ciume Nene.
Oh, si ndio? Si unafaa kusema ama?
Ah, uga Reke Ciume Nene.
Reke Ciume Nene.
Oh, sawa. Before that, this is what I wanted. Ndaririkana atĩrĩrĩ, this is a Kikuyu, gũkũ nĩ mũciĩ gwa Gĩkũyũ. There's no way unaweza toka kwa set na hujatuambia your favorite Mugithi song ni gani. There is no way tunaweza acha utoke tu hivi kwa set.
What? Guy. Akioni umenika kwa
Ndo hiyo sasa.
Jesus. But not Mugithi Mugithi.
Yes, Kikuyu song.
Just Kikuyu song, right?
Yes, just Kikuyu song.
Machete. What's his name?
Jose Gatutura.
Jose Katutura featuring Karebi, of course. Hiyo ni my go-to song.
Tuirio twega.
Tuirio Twegai.
A line maybe.
Hapana. I don't want to embarrass myself.
Utachoma, utachoma. Anyway, asante sana AVRIL kwa kucome through.
Asante sana.
This was not planned by the way. Haikuwa planned wase.
Yeah, nimekuja tu kusalimia Lasilo Vosena, ananiambia kuja kuja kuja.
Amekuja tu kuja kuja, huwezi kuja ndũngĩũka ũguo, wapi mayai, wapi unga, pancakes, pap.
Oka, oka, interview. Yi.
But it has been amazing interview.
But me notice umse is very sneaky.
How now?
Unakuja alafu unampikia.
No, si mimi, si mimi, ni hawa.
How does a guest cook for you?
Ni Reke Squad, Reke Squad. Ni Reke Squad. But now next time tutakupikia.
Utatupikia?
Tutaanza sasa kuwaita one by one nikiwapikia sasa. Kila mtu mwenye amekuja kwa hii show tukiwapikia. Like I was saying, asante sana AVRIL. By the way, tumejuana na AVRIL kwa miaka mingi sana.
Miaka nyingi tumepiga mashow za Insider, yes.
It's more than 10, si ndio? Tumepiga mashows pale, mtu amechakaa pale kwa high schools, manzee AVRIL anapigiwa nduru na mavijana.
Kwa ma high school huko.
Unajua mi naenda pale. Hey.
Mademdo.
But imekuwa naweza sema tumekuwa friends for some time and nashukuru sana kwa come through.
Yeah. And he's always been like this. Oh, your humility, amenyamaza, nini nini. Kutoka day one. This is how he's always been. His aura, his energy. Hata kama tulikuwa in what people used to assume as competing, labels.
Yes, labels, yeah.
Tulikuwa tu, but sisi tulikuwa tu sawa. Nyinyi ndio mlikuwa na beef.
Tulikuwa tu sawa.
Sisi tulikuwa tu sawa.
Tulikuwa tu sawa. Kali Fogopa ilikuwa tu yes, tukipatana kwa events hata tulikuwa tunajipata sasa tunakaa place same, unaona nani wamefika, wacha tuende pale.
Us, we were just okay. Tumeketi sisi wote pamoja.
So imekuwa relationship fiti, and thanks for coming through.
Yeah. Thank you for having me.
And guys, Gĩkũyũ kana Gĩthweri kana Gĩthũngũ, mũkwenda atĩa? Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ.
Yeah.
Niĩ njĩtagwo Alasi. This is Avril.
Nyambura wa Mwangi Avril aka.
Yes, Avril. Make sure nĩ wa subscribe channel-inĩ yake tondũ rwĩmbo rũu rwake rwerũ rũrauma ũmũthĩ ũtukũ thaa 6, rũtigakũhĩtũke.
Yeah.
Warĩkia kũ subscribe haha, teng'era harĩa ũ subscribe.
Kabisa. Yeah.
No nĩ ũngĩabiririnda tũtanathiĩ. Nyambura biririnda, Nyambura biririnda, biririnda. Twarĩkia kamera-inĩ ĩno nyuma na director Elvis magĩteithania na director Anthony on this camera, nyuma na my guy Newton, tunakuanga naye pale Duru za Kuaminika on Triple P TV every Monday, actually every day, ni Sunday tu, 8 no 9 a.m., 2 p.m. and 9 8 p.m. usiku. Catch us on Triple P TV, Duru za Kuaminika. Sawa, we are out. Asante sana.